Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
Jina la Bwana litukuzwe.
Ũguo Ngai amũrathime inyuothe na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire.
Mungu awabariki nyote na muhisi kuwa mahali panafaa.
We mũgeni ũtarĩ wakorwo hamwe na ithuĩ,
Wewe mgeni hujakuwa pamoja nasi,
na amwe ĩmwe kwa ĩmwe arĩa maratũmĩrĩra thĩinĩ wa mwena wa diaspora,
na wanaotutazama katika nchi za nje, wanaotutazama kwenye rununu zao,
arĩa maratuona thĩinĩ wa thimũ ciao, arĩa maratuona marĩ Canada, marĩ America, marĩ Iraq
wanaotutazama wakiwa Canada, Amerika na Iraq na popote pale, nimewakaribisha katika mahubiri ya siku ya leo na katika ibada ya siku ya leo.
na kũndũ guothe, ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩhunjio kĩa ũmũthĩ na thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcemania na niĩ kũu mwena wa YouTube,
Ni mara ya kwanza kupatana nami pale YouTube, hata pale TikTok ama Facebook.
kũrĩa mwena wa TikTok, mwena wa Facebook. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Samuel Mburu
Majina yangu naitwa Deaconess Muthoni.
na nĩhonokete, Jesu nĩ Mwathani.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
We ũratuona hau thĩinĩ wa TV yaku
Wewe unayetutazama katika runinga yako kwa ajili ya habari zaidi, swali wataka kuuliza,
nĩ tondũ wa ũhoro makĩria, kĩũria ũngĩenda kũũria, ũngĩenda kwĩhokeka na icunjĩ ciaku cia ikũmi,
kitaka kuaminika katika fungu la 10 ama kusapoti kazi ya Mungu,
gũsapoti wĩra ũyũ wa Ngai, nĩ ũkuona namba irahĩtũka hau kĩanda.
utaona namba za pita pale chini.
Ũngĩenda gũka twĩ mwena wa Kayole,
Ukitaka kuja tumo mji wa Kayole,
kuma mwena wa Nairobi ũkuoya ngari forward 1960
ukitoka pale mjini utapanda gari ya Forward 1960 ikuweke katika stage ya Mihang'o.
ĩkũiga nginya stage ya Mĩhang'o. Nĩ ũkuona barabara ĩrathiĩ Kayole Police Station.
Utaona barabara yaingia katika police station.
Ũngĩũria mũndũ wothe kanitha wa CRJ,
Kiulizia mtu yeyote kanisa la CRJ,
gũkũ nĩkuo tũrĩ tũkĩgoca Ngai Jesu na Roho.
hapa ndipo ambapo tunamtukuza.
Tũrathimwo nĩ Jesu. Arĩa othe marauma mwena wa na gũkũ Machakos, mwena wa Thika, ũkuoya ngari ĩkũrehe nginya Kayole Junction.
Tubarikiwe na Yesu. Wanaotoka upande wa Machakos, upande wa Thika, utachukua gari kulete hapa Kayole Junction.
Harũrũka na barabara ĩyo ĩrathiĩ Kayole Police Station.
Teremka na barabara inayoelekea pale police station.
Nĩ ũkuona handũ hena kĩbaũ gĩa kanitha wa Pefa,
Utaona kibao ambacho ni cha kanisa la Pefa.
opposite kwĩna barabara ingĩrĩte nĩho tũrĩ.
Upande wa kulia utaona barabara ya kuingia kanisani.
Ũngĩenda mahoya, kwĩna namba ĩrahĩtũka hau kĩanda.
Ukihitaji maombi, kuna namba inapita pale kwenye runinga.
Ngai amũrathime.
Mungu awabariki.
Ĩtĩkĩra gũ subscribe, ĩtĩkĩra gũ share, no tige comment yaku.
Kubali kuunganika nasi. Kubali utume pia ujumbe na usambaze.
Ngai amũrathime, nĩ tũgũcemania kũu mĩtambo-inĩ.
Mungu akubariki, tutapatana katika mitambo.
Tũhũrĩre kanitha ũcio wa na nja rũhĩ wega.
Tupigie kanisa la nje makofi mazuri.
Oya Bibilia yaku
Chukua Biblia yako,
na woe handũ ha kwandĩka,
chukue kitabu chako cha kuandika,
na Ngai nĩ egũtwĩka wega.
na Mungu atatutenda mazuri.
Na kĩongo gitũ kĩrauga msingi ulio bora, msingi ulio bora, mũthingi ũrĩa mwega kana mũthingi ũrĩa wagĩrĩire.
Oh yes. Amen. Msingi ule mwema, msingi unaofaa,
Na Jesu nĩ egũtũrathima.
na Yesu atatubariki.
Angĩkorwo twĩ hamwe nduge amen njega.
Kiwa tu pamoja, sema amina nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Ngũhũthĩra ihinda ikuhĩ mũno
Tatumia muda mfupi sana
kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia.
kulingana na Roho wa Mungu vile atakavyosaidia mtumishi wa Mungu.
Uga amen njega.
Amen.
Gĩthomo gitũ gĩkwambia thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 22 kwambĩrĩria 6.
Neno la leo iko katika kitabu cha Mithali.
Thimo 22
Mithali 22
kwambĩrĩria 6.
kuanzia mstari wa 6.
Nĩ wega kũrĩ andũ arĩa mandĩkaga. Kwĩna andũ angĩ mangenetie mũno makoretwo makĩrecord mahunjio maya.
Kuna watu ambao wamenifurahisha, wamekuwa wakirekodi mahubiri haya.
Ngai amarathime.
Mungu awabariki.
Sema amen.
Amen.
Aha, tũthiĩ ndikoni. Thimo 22:6.
Mstari wa 6, mfundishe mtoto njia ipasayo kuiendea, naye hataiacha hata akiwa mzee.
Anzia tena.
Inasema mstari wa 6, mfundishe mtoto njia ipasayo kuiendea,
Mfundishe mtoto njia ipasayo kuendea, naye hataiacha hata akizeeka.
ipasayo kuiendea, naye hataiacha hata akiwa mzee.
Ehe.
Matajiri huwatawala maskini.
Cokera rĩngĩ 6.
6 inasema, mfundishe mtoto njia ipasayo kuiendea,
Mfundishe mtoto njia ipasavyo kuendewa,
Kuiendea
naye hataiacha hata akiwa mzee.
naye hataiacha hata akifanya nini?
akiwa mzee,
Akiwa mzee.
Tũthiĩ Gĩkũyũ.
Yes.
Ibuku rĩa Thimo mũrango wa 22 mũhari-inĩ wa 6.
Ehe. Ehe. Ĩ.
Onia mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩra,
Onia mwana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gwĩka atĩa?
Gũthiĩra.
kumethiera
Gũthiĩra.
Aha.
Ehe.
na ndarĩ hingo akariganĩrwo nĩyo matukũ-inĩ make mothe.
Na ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩyo.
Matukũ-inĩ make mothe.
Matukũ-inĩ make. Tũthiĩ rĩngĩ ndiko nĩ Gĩthweri.
Inasema mstari wa 6, mfundishe mtoto njia ipasayo kuiendea.
Aha. Nataka tuende pole pole, anzia tena.
Ni mstari wa 6 inasema, mfundishe mtoto njia.
Aha. Kinya mfundishe mtoto njia. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Hivyo Mungu amekubariki na Mungu amebariki uzao wako na Mungu amekubariki na watoto, lakini Mungu anakupa ruhusa na kuambia mfundishe mtoto wako, yaani muonyeshe njia iliyo sawa, muonyeshe njia iliyo bora, yaani fundisha mtoto na hata atakapozeeka
Yes. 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 Amen. Amen.
Aha.
Yes.
hatatoka ndani ya hiyo njia.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Leo mimi ni askofu.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Leo mimi ni mtumishi.
Aha.
Yes.
Wakati nilikuwa mdogo mama yangu alinilea namna gani?
Yes.
Aha.
Na sikumbe nilizaliwa na akanipeleka ndani ya nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu.
Aha.
Yes.
Akahakikisha mpaka nimebatizwa.
Amen. Yes.
Akanionyesha misingi iliyo bora.
Aha.
Oh yes.
Oh yes.
Watu wengi wamezaa ndio, wamebarikiwa na watoto, lakini watu wengi hawajui mambo ya kulea.
Yes. Eh. Fundisha.
Aha.
Kanitha wa Ngai we amen njega.
Amen.
Hey.
Kanisa la Bwana sema amina nzuri.
Na nĩkĩo ũrakora bũrũri wĩna thĩna.
Ndiposa unapata nchi iko na shida.
Gĩkũyũ kiugaga njũgũma njega yumaga ikũrĩro.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Sasa Mungu amekubariki na watoto.
Yes.
Je, unawalea namna gani?
Mm.
Tutapata maaskofu na wachungaji wa siku ya kesho.
Mm. Wakesha. Mm.
My God, my God, my God.
Watoto wako unawalea namna gani?
Yes.
Aha.
Watoto wako umewafundisha namna gani?
Oh yes.
Ama ni wale ulipata na finally ukawaambia baba yao aligongwa na kiroli, kwa hiyo nyumba kumeingia wanaume wangapi?
Mm. Mm. Mm-hmm.
Oh God.
Na uniambie unalea.
Yes.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Mpaka watoto wao wamejua mama yangu amekuwa mtu wa wengi ili tusome.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Unalea mtoto wako na njia gani?
My God.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Hallelujah.
Tunasema serikali kuna watu wahalifu na kuna watu wabaya.
Yes. Yes.
Sikatai, wao wamelelewa hivyo.
Aha.
Je, tutapata wafalme wa kesho?
Mm-hmm.
Tutapata watu walio bora siku ya kesho?
Yes.
Oh Jesus.
Mungu amekubariki na watoto, lakini watu wengi hawajui malezi, hawajui kulea.
Amen. Yes. Mm.
Mungu mwenyewe anasema fundisha mtoto wako, fundisha mtoto wako,
Amen. Yes.
fundisha mtoto wako, manake mafundisho yako hayo ndiyo yatasema mtoto wako atakuwa nani.
Mm. Yes.
Sikatai umefanikiwa.
Mm.
Sasa hata uko ndani ya nyumba ya Mungu, lakini matusi yote
Yes.
Oh Jesus.
unatukanana watoto wako wakisikia.
Aha.
Yes.
Aha.
Uko hapa wewe ni mzee na kuita mama yao mbwa, hauoni kama ni shida?
Yes. Mm. Ni shida.
Oh Jesus.
Mm-hmm.
Mm.
Fundisha mtoto wako,
Yes.
Yes.
muonyeshe njia iliyo bora, muonyeshe matendo ya haki,
Yes. Amen.
Yes. Hallelujah.
mpeleke ndani ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Amen.
Ndiposa Gaza wameongezeka, Mungiki na watu wa lesbian
Aha.
Yes.
na watu wanaitwa gay.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Wametoka wapi kuzao wenyu?
Yes.
Lesbian wametoka wapi kwenyu?
Oh God.
Watoto wamezaliwa, masomo wamepata
Yes. Mm.
ya shule za high class.
Yes.
Hello?
Hello.
Hello.
Wazazi wengi wamekosa wakati wa kuzungumza na watoto wao.
Yes. Amen. Amen.
Niambie ni lini uliwaketisha chini?
Yes. Mm.
Niambie ni lini uliwafundisha?
Yes.
Niambie ni lini uliwapa maushauri?
Yes.
Niambie ni lini uliwafundisha?
Yes.
Niambie ni lini uliwaombea?
Mm.
Niambie ni lini uliwaambia hili jambo litakupeleka kwa kaburi?
Yes.
Ama wewe kufanya bidii usiku na mchana, wakule na wakunywe.
Mm.
Ni maandiko inasema, soma tena diko, nimfundishe mtoto wako.
Mfundishe mtoto wako njia ipas.
Mfundishe mtoto wako njia. Sema amina.
Yeah.
Amen.
Amen.
Mtoto hajui njia.
Yes.
Ndiposa Kayole kumejaa Gaza.
Mm.
Sasa watoto wao wamezaliwa na nyoka, wamezaliwa na punda,
Hapana.
Hapana.
wamezaliwa na wazazi.
Ndio.
Kwa nini mtoto amebadilika?
Mm-hmm.
Kwa nini hakuzaliwa na hakupelekwa ndani ya nyumba ya Mungu?
Aha.
Mm-hmm.
Kwa nini hakudediketiwa? Yale mambo mnaona kama sio ya muhimu ndio.
Yes. Mm.
Kula watoto wenyu.
Yes.
My God.
Na ukumbuke nilikuambia wakati wote ukiona nimesimama hapa,
My God.
Yes.
mimi sihubiri kanisa la CRJ.
Mm-hmm.
Hapana.
Nimeitwa international.
Amen.
Mahubiri yangu nahubiria
Hallelujah.
Yes.
dunia mzima.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Hello.
Uko na mtoto ndio.
Yes.
Yes.
Ni lini ulimketisha chini?
Mm-hmm.
Nĩ wamutarire?
Ni lini ulimweleza?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Hivyo njia ya mtoto iko mikononi mwa mzazi.
Yes. Jesus.
Kweli.
My Redeemer God.
Na maandiko inasema hata akizeeka hatatoka hiyo njia.
Amen.
Kweli.
Amen.
Yes.
Mami witũ anjĩrire akĩndwara kanitha-inĩ kwa mũbea, njugĩte kĩrĩra gĩothe ngarĩkia,
Mama alinizaa akanipeleka kanisa Katoliki. Nimefundishwa yote.
na hata waleo mpaka anatuambiaga tukianzia na ule mkubwa, labda mjipoteze.
Yes. Mm. Yes.
Niliwaonyesha Mungu, niliwaonyesha Mungu.
Amen. Yes.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Sikuwapeleka kwa waganga, niliwapeleka in the house of the Lord.
Yes. Amen.
Hallelujah, Jesus.
Lakini umefika mahali watoto wako hauonyeshi umuhimu wa kwenda ndani ya nyumba ya Mungu.
Yes. Oh yes.
Wewe unasema umeokoka, unasema uko na akili timamu, unasema ya kwamba wewe umekomaa, na
Mm. Yes.
Yes.
watoto wako unawapeleka Uhuru Park,
Mm.
Kweli.
badala uwapeleke kwa ibada.
Hallelujah, Jesus.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Mtoto mmoja alilewa vibaya na mama yake.
Mm-hmm. Yes. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Mama yake alikuwa single mother.
Yes.
Mama yake alikuwa maskini.
Aha.
Kila wakati mtoto akirudi home ama akirudi nyumbani, anarudi na kalamu.
Yes. Yes. Mm.
Mama yake anamuuliza, my son, umetoa wapi?
Yes.
Manake ukienda shule haukuwa na kalamu mpya.
Aha.
Mm.
Kijana anamwambia mama yake, niliona kakangu kako karibu kuisha, nikachukua kamwingine.
Yes. Yes.
Mama yake akampigia makofi. Siku ingine mama yake akakosa kununua kitabu.
Yes.
Mtoto akaenda akachukua kitabu na akaficha, ikabadilishwa cover.
Mm.
Mtoto akazoea kuguza vitu za wenyewe.
Yes.
Kweli.
Aha.
Masiku bado yanasonga.
Eh.
Sema amina.
Amen.
Mtoto wako amezoea unamtuma nduka na haleti change.
Yes.
Hiyo 10 anabaki nayo, anapelekanga wapi?
Peleka wapi?
Mm-hmm.
Kumbe unalea wanogo
Mm.
atakayesumbua watu siku ya kesho.
Mm-hmm.
Kweli.
Kumbe unalea madheri Osama.
Yes.
Hiyo 10 anabaki anapeleka wapi?
Mm-hmm.
Hiyo shilingi 5 ukimtuma duka chumvi anabaki nayo.
Mm.
Kwa nini umuitishi? Sema amina.
Amina.
Amen.
Siku ingine utamtuma na 1000 na hatarudisha.
Yes.
Eh.
Yule mtoto akaendelea kuguza vitu za wenyewe.
Yes.
Bahati mbaya akawa mkubwa bado anaguza vitu za wenyewe. Akaajiriwa kwa kampuni. Siku moja akaona ya kwamba anaweza akapita na generator.
Yes. Mm.
Na ni kweli aliiba. Wakati ukafika akashikwa, manake kulikuwa na kamera za CCTV.
Yes.
Alipopelekwa ikasemekana atafungwa kwa sababu ya kwamba ni ũndũ wa ũici wa kĩa hinya.
Kwa ajili ya kuiba, wizi wa mabavu.
Wakati alifungwa, kabla arudishwe pale shell, aliomba maskari akasema, naomba mniruhusu dakika 5 niongee na mama yangu, manake inaweza ikawa sitamuona tena, nimefungwa miaka nyingi.
Yes. Yes. Amen. Yes. Mm.
Na ukumbuke pale sero watu hawaruhusiwi kuongea ama kuonana ana kwa ana.
Yes. Yes.
Alifika mahali akaambia, mam, karibia nikuelezee.
Mm. Yes.
Mama yake akakaribia.
Yes.
Kijana alipoona mama yake amekaribia vizuri na ameleta masikio, kijana aliuma masikio ya mama yake.
Yes.
Mama yake akakonjoa akapiga nduru mpaka masikio ikakatika.
Mm.
Alipoulizwa kwa nini umefanya hivi, akasema nimefungwa kwa ajili ya mama yangu.
Yes.
Kama mama yangu akanionyesha kuunguza kitu ya wenyewe ni vibaya, singekuwa hapa jela.
Yes. Mm.
Kweli.
Alikosa kunilea vizuri,
Mm-hmm.
Yes.
na mpaka wa leo huyo mama hana sikio, alikatwa na kijana yake.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Cira ũcio nĩ weteirwo andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno
Kesi iliitiwa wale ambao ni wataalamu, wale wanajua mambo ya watoto.
na arĩa moĩ maũndũ ma ciana. Mwanake ũcio tondũ ndarĩ mũkũrũ mũno nĩ ararekirio
Kijana huyo hakuwa mzee, aliachiwa
na aroywo nĩ andũ a wendi mwega magathondeke mũthingi wake.
katengeneze msingi wake.
Ithuĩ njũgũma njega ndumaga ikũrĩro. Sasa kwa sababu ya kwamba haumlei vizuri, haumfundisha, haumwonyeshi njia inayostahili, siku ya kesho utawezana kweli?
Kumbe maisha mazuri. Yes. Yes. Mm.
Hapana.
Hapana.
Utaweza kweli?
Hapana.
Ni maandiko inasema, soma tena diko.
Inasema mstari wa 6, mfundishe mtoto njia ipasayo kuiendea,
Njira ipasao kufanya nini?
Kuendea.
Onia mwana waku njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.
Yes.
We nĩwe Ngai yake, mwambie hii haifai, pitia hapa, wachana na huyu, pitia hapa, muonyeshe njia iliyo bora.
Yes. Amen. Amen.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Sasa kwa sababu mko hapa na nyinyi washirika wengine wananitazama, hebu niangalie hii kamera.
Yes.
Kwa hao watoto uko na wao, kuna maaskofu huko ndani, kuna wachungaji
Mm.
Mm-hmm.
huko ndani, kuna makasisi huko ndani.
Aha.
Mm.
Aha.
Ama wote wanasema wanataka wawe askari, wawe na bunduki waue watu, ama wengine wamechagua kuwa magaidi.
Mm.
Huh?
Hata ukienda supermarket ubaie huyo mtoto kale kabunduki, anatisha mpaka baba yake.
Yes.
Inua mikono juu, inua mikono. Anatisha mpaka baba yake na hiyo bunduki.
Mm. Mm.
Soka ujira sio tiwa nogo.
No one go original.
Ucio ti matheri.
No matter. Hey.
Wewe mũrutĩte atĩa?
Wewe umemfunza vipi?
Mwana wako muone ati sikatai umefanikiwa, umezaa, wamesoma.
Yes.
Oh God.
No marutĩte atĩa?
Umewafundisha namna gani?
Ũmonagia atĩa?
Unawaonesha nini?
Ufundishe mtoto wako njia iliyo bora, manake hata akizeeka hataiacha.
Amen. Yes. Amen.
Ulikuja na mtoto wako na mtoto wako ni wa Sunday school, ulimpatia sadaka leo, umemfundisha ni vizuri kumtolea Mungu.
Mm. Mm-hmm.
Ama hiyo pesa unampatiaga ni ya kununua biscuit. Mtoto wako hajui umuhimu wa kumtolea Mungu.
Yes.
Ni wewe tu anaonaga kwa line.
Mm.
Hajui. Maandiko inasema hata atakapozeeka, atajaribu kutoka, lakini kwa sababu ya msingi
Yes. Yes.
Kweli. Hallelujah.
ulio bora.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Nyumba inapojengwa, kila fundi ni wa muhimu sana, lakini kuna mtu muhimu sana kuliko hata foreman.
Yes. One. Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Wakati nyumba inajengwa, nyumba za ghorofa, halo,
Yes.
Amen.
kila nyumba ikikorogwa mahali itatumika simiti na mchanga.
Mm-hmm.
Yes.
Kuna mtu mwingine unaweza pata yeye sio foreman,
Mm.
Mm.
unaweza ukapata yeye sio fundi,
Mm.
Eh.
hata hana mwili mzuri, hata hajasoma,
Yes.
Mm.
lakini anapatiwa kibarua ya kumwagilia nyumba maji.
Yes.
Nyumba hata ikijengwa na simiti yenye dhamana kubwa, hata ikijengwa na yale mawe inaitwa darugo,
Yes.
Yes.
bila maji,
Eh.
Ya bure.
msingi wake sio bora.
That is true.
Mm.
That is true. Mm-hmm.
Foreman akienda nyumbani na mafundi wote, huyo jamaa hajasoma hata hajui kuongea, anakunja anamwagilia nyumba yote maji.
Yes. Mm. Namwagilia maji.
Yes.
Nyumba inapokunywa maji, msingi wake unaendelea kuwa strong.
Yes. Unakuwa strong. Yes.
Hallelujah.
Hata kama ni ya ghorofa, foreman ataondoka.
Mm.
Kweli.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Lakini kuna kamutu jioni kanamwagilia nyumba
Maji.
Maji.
Nyumba ikikosa hiyo maji inaanza kuwa na crack.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Inaanza kuwa na nini?
Pasuka.
Simiti ni ya pesa nyingi.
Yes.
Mawe ni ile inaitwa ndarugo.
Kabisa.
Mchanga ni ile ya Naivasha.
Chuma.
Lakini kwa sababu ya kukosa hewa na maema ya gikore ni mahoragia mwaki.
Hata maji chafu uzima moto.
Hallelujah.
Nyesha mtoto wako njia iliyo bora.
Yes. Amen.
Iliyo
Bora.
Bora.
iliyo
Bora.
Bora.
iliyo bora.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Na hapo ndio nimeuliza sasa, watoto wako wanajua baba yao ni nani?
Mm.
Manake kila mtu nawaambia wamuite daddy.
Mm.
Mpaka karibu waseme daddy A, daddy B, daddy C. Wengi tumekosa baka adabu. Tumekosa baka adabu. Maisha tunayoishi na wengine wako na baka watoto wadogo. Mtoto wako amefika baka class 6.
Mm.
Na hata hauna haya ukileta mwanaume kwa nyumba na umwambie ni aniko, aniko mgani huyu anahagiwa, aniko mgani huyu anapatiwa chumu, aniko mgani huyu mtoto anagojea aniko aende na nyumba ni ya sigo, anaona mpaka saa 6 aniko hajaenda na amelala kitanda ya mama.
Mm-hmm.
Watu wengi maisha tunayoishi hawana aibu, wameletea watoto wao laana.
Mm-hmm.
Ngai agũkanie we. Sema amina.
Amina.
Unasema bado ni mtoto. Nako class 6 ni mtoto wa msichana.
Mm-hmm.
Mtoto wa msichana hata amefika mahali anaona wageni wake wa kila mwezi. Na anaona mpaka ukizidikisha mwanaume mara unamuita boyfriend. Halo, haya yote anaona.
Hello.
Anaona. Imefika mahali hata mavazi yako haina aibu.
Mm.
Unavaa unaonyesha watoto wako mapaja. Unalaanisha watoto wako wewe.
My God.
Yes.
Mm-hmm.
Mtoto wako. Sijui nani aliambia watu kuna pale exactly hau hetagwo hathiri no hahumbagĩrwo.
Mm.
Watu hawana haya.
Mm-hmm.
Mtoto wa kijana amezoea kuona mapaja ya mama yake.
Yes.
Sema.
Amina.
Amina.
Amen.
Wanaume, watoto wamezoea kuwaona mababa zao wakiwa wamevaa boxer. Mfundishe mtoto wako njia iliyo bora.
Yes. Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Katoto kanafundishwa huyu kamuite dadi na kaseme mbele ya dadi, na mticha alisema kesho nisiende shule ili huyu dadi alipe school fees. Unalaanisha watoto wako, unafanya wapatwe na laana. Sema amina.
Amina.
Nduga imenijaga.
Amen.
Na huyo mtoto hata kapozeeka hata toka kwa hiyo njia. Hiyo nyumba imeingia wanaume zaidi ya 5. Alafu niambia kwamba huyo mtoto wa msichana wa huyo kijana unataka awe bishop. Sasa mtoto wako atakapoharibika utauliza nani? Atakapokuletea boyfriend 4 5 utasema namna gani? Tumoja aseme amina.
Amina.
Ni wewe naongelesha unanitazama. Uko na watoto wakubwa.
Yes.
Mara ngapi haulali kwa nyumba? Mara ngapi haulali kwa nyumba? Wanasema mama yao amelala wapi? Ama unafikiria hawajui na hawaoni? Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Unawadanganya umekuwa kazi, lakini wamefika mahali wanajua hapa sio kazi. Manake hata walisikia ukipigiwa simu, na hata ni wao walikuletea simu, ulikuwa unavua nguo, wakaona mtu ameandikwa Uncle James, na simu iko na sauti kubwa, hata alisikia ule James akikuuliza randa, shindwe na Mungu. Form ni gani? Form ni gani? Na unasema mbele ya watoto usijali, nitacha kama nimewapanga bora washimbe. Tondu ciana ciaku thina wacio no nda.
Juu watoto wako shida ni tumbo.
Tuthome dikoni.
Inasema mstari wa 6, mfundishe mtoto njia ipasayo kuiendea, naye hataiacha.
Njia Na hata iacha. Sande nilielezea watu wengi hawana misingi ya kiroho.
Yes.
Mwakwa nyũmba ya kĩroho ya gũtũrwo nĩ
Jehova.
Nyũmba ya kiroho.
Nyumba ya kiroho.
Sema amina.
Amen.
Na ndiposa Mungu alisema sasa hii kazi ya kuumba watu sitafanya tena. Sasa Mungu akaita mwanaume na mwanamke. Mungu akawapatia hiyo kama machine kakuumba watu. Sasa Mungu angekuwa bado ni yeye anaumba, akienda kwa China anaweka tu macho tudogo. Akienda kwa Wahindi anaweka pua refu. Mungu akasema ndiko barengenie, zaeni muongezee mjaze dunia. Hivyo msingi wa watoto wako uko kwa mikono yako.
Amen.
Yes.
Sasa unatulelea kina nani? Unatulelea kina nani? Sema amina.
Amen.
Ni akina nani unatulelea?
Yes.
Je, kwa hao watoto unalea kutapatikana wale watu wataitwa Kaido tutaidie.
Amen.
Kutapatikana wale watu wanaitwa Wasamaria wema. Kwa hao watoto kutapatikana wale watu wataokoa nchi, wale wataokoa Kenya. Sema amina.
Amen.
Manake mtoto umuleavyo hivyo ndivyo akuavyo. Mtoto vile umuleavyo hivyo ndivyo akuavyo.
Akuavyo.
Sasa wako anakuwa namna gani? Anakuwa namna gani? Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mwonyeshe na mfundishe njia, hata atakapokuwa amezeeka kutapatikana majangili wa kumwambia yeye, atawaambia no.
Yes.
Oh, tiguo mami andutĩte.
Sivyo mamangu alinifunza.
Oh, tiguo ndutĩtwo nĩ maitũ.
Sivyo ambavyo nilifunzwa na mzazi.
Ndirutĩtwo ni.
Sijafunzwa hivi.
Kuna mambo atakuwa na sauti ya kusema no, manake mama yangu hajanifundisha hivi. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Ekia dikoni.
Mfundishe mtoto njia ipasayo kuiendea.
Msingi unamata sana.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Hata hawa watu wakubwa, unaona watu wakubwa lakini hawana adabu. Hakuna neno hawezi akakosa kuachilia mbele ya mtoto. Shida yake ni pale kwa msingi wake.
Yes.
Haujaona hata watu ni wanasiasa wameaminiwa wako na viti kwa serikali, lakini katika midomo yao hawana discipline. Shida ni pale walilelewa. Hujaona watu wengine ni walimu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Lakini maneno anayoongea mbele ya mtoto hayana discipline.
Ukumbuke kusoma sio discipline. Kuna watu wamesoma, wako na diploma, PhD, lakini hawana discipline.
Yes.
Discipline.
Hawana discipline.
Nidhamu.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Msingi unamata sana. Unamata sana. Wengine ukumbuke kwamba ni wachungaji na wameitwa. Mungu, maandiko inasema Mungu akamwambia Yeremia, nilikuchagua ulipokuwa ndani ya tumbo ya mama yako.
Aha.
Yes.
Sikia, nilikuchagua. Sasa Yeremia amechaguliwa na Mungu akiwa tumbo ya mama yake. Alafu anapofika hapa duniani anakosa wazazi wa kumlea vizuri. Atakuwa ni prophet lakini ni jangili. Manake Mungu anachagua roho.
Kweli.
Tabia na mienendo, fundisha mtoto wako.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ndiposa umepata kwamba wachungaji wengi ni wakora, ni wezi, ni conman. Hello?
Hello.
Shida ni pale.
Kwa msingi pale.
Shida ni pale. Wazazi wengi wamekosa discipline.
Yes.
Wanaume anapiga mke wake mbele ya watoto. Mbele
Ya watoto.
Watoto.
Baka tutoto ndio tunaenda kuokoa. Oi, mabi, tukiambatageria thuruarĩ nĩ iragwa. Mama yao amekaliwa. Baka tunamwambia mami pole, tunampaguza machozi. Alafu unajiita dume, ah bana wewe ni paka. Nani alikuambia simba kazi yao ni kupigana vita? Sema amina.
Hey.
Amen.
Paka unafika mahali unaambia watoto watoke, to umai, moti moti. Ciana cikauma, zimeona, hao wote zimeona. Mtoto wa kijana amezoea kujua ya kwamba hata mimi nikioa, alafu nisikie mwili yangu imeshikana, nitake nogoke wega ũguo nĩ makundi ma nda ũguo ndundu kahũra mũtumia. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo.
Amen.
Amen.
Hey, mukikasirikiana mwĩranaga atĩa mbere ya ciana?
Hey.
Nĩ irumi irĩkũ mwĩtanaga?
Matusi gani?
Sema amina.
Amen.
Amina.
Msingi unamata vizuri.
Amen.
Yes.
Unamata vizuri sana.
Vizuri.
Mm.
Tũthiĩ dikoni.
Mfundishe mtoto njia ipasayo kuiendea, naye hataiacha hata
Hata iacha, hata fanya nini?
Hata
Salimia mwenzako mwambie hata iacha.
Hata iacha.
Hata
Hata mambo yakibadilika, hata iacha.
Mm.
Mama yangu alinifundisha mtu haguzangi kitu ya mwenyewe.
Yes.
Na Mungu ambariki mahali alipo.
Amen.
Amen.
Na alinifundisha nisiwe na roho ya tamaa.
Hallelujah. Mm-hmm.
Yes.
Mungu ambariki sana
Amen.
Amen.
huyo mama mahali alipo. Na Ngai amũige muoyo matukũ maingĩ.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Nĩanyonirie njĩra.
Alinifunza njia.
Nĩanyonirie gũturagia maru tũgeta Ngai.
Alinifunza kupiga magoti tunaita Mungu.
Na akanionyesha maisha ya kujitegemea.
Yes.
Ya kufanya nini?
Kujitegemea.
Kujitegemea. Sema amina.
Amen.
Amina.
Hata atakapokuwa amezeeka,
Mm.
Yes.
hatatoka kwa hiyo njia.
Mm-hmm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo njia
Hatatoka kwa hiyo njia. Watu wamesoma ndio, wamesomea shule za pesa nyingi, lakini watoto wao hata wakiajiriwa kwa kampuni hawawezi wakasurvive.
Yes. Yes.
Hawawezi
wakasurvive.
Kasurvive.
wakasurvive. Hawezi
Wakasurvive.
Kasurvive.
akasurvive. Mungu na akusaidie sana.
Amen.
Amen.
Na afanye nini?
Anisaidie.
Anisaidie sana.
Na afanye nini?
Na nisaidie sana.
Anisaidie.
Na akusaidie sana. Kijana mmoja mama yake na baba yake amemfundisha sana.
Yes.
Alipotoka college kabla apate kazi, kila jambo akifanya nyumbani, akiongezea sauti ya radio baba yake anakwenda anazima.
Amen. Yes. Yes.
Mataa fulani ikiachwa nje anakwenda anazima.
Yes.
Maji akifungulia kwa tap anaenda mpaka anazidi. Kwa nini baba yangu ananiingilia? Haoni nimekuwa mtu mkubwa, naweza nikazima maji. Mambo sasima. Kijana akaanza kumchukia baba yake na kuona anamuingilia sana.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kila balbu ambayo inawaka na kwa wakati huo haitumiki inazimwa, iache kukula token.
Yes.
Kijana akafika mahali akaanza kumchukia baba yake.
Aha.
Bahati ya Mungu kijana akaajiriwa kazi.
Yes.
Amen.
Siku ya kwanza kijana kuingia, kumbe ya kwamba ile mtindo ya baba yake ilifika mahali ikaanza kushika.
Amen.
Kijana kuingia kwa kampuni akapata ya kwamba mataa yote, na ni saa 2, mataa yote iko on na maji na mwagika.
Yes. Yes.
Kijana hata hajaambiwa aanzie kazi akaanza kuzima mataa. Tondũ nĩ kũgĩire ũtheri.
Kuna mchana.
Akazima yote, kumbe kamera zinamchukua.
Yes.
Akazima maji yote.
Finally akaingia kwa ofisi.
Amen.
Kaulizwa kwa nini umezima? Kasema ya kwamba matawa mahuthikaga utuku, muthenya no token marathira.
Mataa hutumika usiku,
Ona atekĩtwo interview, itonga ikiuga nĩ tuona mũndũ ũngĩmenyerera ũtonga wa kambuni,
mchana kutoka. Yes. Tajiri wakasema tumeona mtu naweza tunza
Hallelujah.
nĩ tuona mũndũ ũngĩmenyerera kĩrĩa tuonakĩo na tigũkĩũnũha.
utajiri, tumepata mtu naweza tunza tulicho nacho na sio kuharibu.
Ingia kazi,
Hallelujah.
muonyeshe mtoto wako njia iliyo bora, atakapokuwa amezeeka hatatoka kwa hiyo njia.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Sasa leo nimesimama hapa, mimi ni askofu.
Yes.
Kwa watoto wako kuna mchungaji wa kesho. Kuna mtu atakuwa mchungaji, atasimama mahala kama hapa hubiri.
Yes.
Mungu na akusaidie.
Amen.
Amen.
Na kuna watu wanasema yes, Bwana wabariki. Na
Amen.
Amen.
Ngai arokinyanĩria kĩoneki kĩu.
Oh yes.
Amen.
Thomera rĩngĩ Gĩkũyũ mwarĩ tũrĩkie.
Mm-hmm.
Onia mwana njĩra ĩrĩa njagĩrĩru.
Njĩra ĩrĩa kĩ?
Njia inayofaa.
Njagĩrĩru.
Njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Uga ameni.
Amen.
Amen.
Muonie njĩra ĩrĩa njagĩrĩru.
Muonyeshe ile njia inayofaa.
Muonie ũrĩa gwĩthambagwo.
Muonyeshe vile kuna.
Uga ameni.
Amen.
Amen.
Muonie thogithi itirutagwo ikahurunjũka cikaihũra kũu.
Muonyeshe pia sokisi haifai kutolewa kuachwa pale.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Amen.
Muonie maũndũ marĩa ona akũra.
Muonyeshe mambo yale akizeeka.
Ni watu wangapi sasa hivi wameolewa harusi ya dhamana sana?
Yes. Mm-hmm.
Harusi ya hizi magari kubwa zinaitwa limousine na pikipiki kama zile za Uhuru.
Yes. Yes.
Mtu ni mrembo ndio. Ni mrembo, sio hata anaongea Kizungu. Karibu awe mwalimu na awe daktari. Kuolewa. Wanapotoka honeymoon, mzee anasema ya kwamba my darling, natamani sana leo kukula chakula yako.
Mm-hmm.
Chakula chako.
Keiretu
Mm.
hana no kioi.
Hakuna kitu anajua.
Ona ki.
Uga amen.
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 No gĩtiririo cia supermarket.
Labda itishe chakula cha supermarket.
Marie.
Wakule.
Mzee akisema na wanaume ni wanapenda kaugali,
Yes.
Mm.
kinaweka unga pamoja na maji baridi. Ni wangapi wamerudishwa kwao wafundishwe kufanya nini?
Kupika.
Pika.
Kupika. Hajui. Hajui. Hata pancake hajui. Wengine unaona huku nje ni warembo wanatisha, hata kuoga hawajui.
Hawajui.
Aya.
Sema amina.
Amen.
Mtu anaambiwa aoge anaoga, lakini akitoka bafu mũgongo rĩ nĩ ta kĩea gĩa kĩrĩa gĩa kũigua marori. Ndoĩ ngakũria nĩ kanyitagwo gagekwo atĩa,
Gathugwa mugongo.
ũgakuha wega ũguo mũgongo ũgathera.
Unasugua mgongo inang'ara.
Mũndũ uma bafu kĩwanja kĩhana gĩa taxi mũgongo.
Mtu akitoka bafu
Mũndũ nĩ umire bafu na no arethwo ũkamenya nĩ gĩko ngabu rĩ ndanathera.
hajang'ara.
Waonia mwana wega we.
Onyesha mtoto vizuri.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sisi kwetu tulifundishwa kupika hata my wife anajua.
Mm-hmm.
Yes.
Anajua. Kuna wakati nawaambia kwamba leo pumzike.
Yes. Mm.
Ni gweka atia?
Inapika.
Ũkũruga.
Yes, na ndugaga ikarĩra maithori. Ndigire kũra ũguo ambie kũria gwakwa nĩ kwe.
Sijasema hivyo, ulize kwangu ni wapi.
Mama yangu alinifundisha mpaka kupika chapati.
Yes.
Yes.
Kupika chapati.
Chapo.
Chapo.
Kupika mpaka mokimo. Vile zinapangwa vizuri na nginya ũrĩa irugagwo.
Yes. Vile zinapikwa.
Halo.
Halo.
Hello.
Hata yeye akiwa hapa anaweza, kuna wakati anatamani ũmũthĩ reke njĩke atĩa?
Acha nipike.
Tondũ nĩoĩ ndĩ sawa mwena ũcio.
Anajua niko sawa pande hiyo.
Nilifundishwa na mama yangu. Nĩgĩũkaga gĩtaraire.
Naweza kuja hatari.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na tulifundishwa mama yetu kuna wakati alikuwa anabai baka unga. Hata my sister akiwa pale anajua.
Yes.
Anabai baka unga ya chapo, anasema ya kwamba mono he nginya mumenye gwĩka atĩa.
Kuruga.
Mwharibu mpaka mjue
Anaamua heri ipotee nasi tujue kupika.
kupika.
Ukaruga ngĩhana ũtarĩ na iguku chapo. Agakwĩra no ĩrĩ kũrũngara.
Itakuwa tu sawa siku moja.
Ugali tukipika ili ujue imeiva, unachukua kadogo unagongesha ukuta.
Nagongesha ukuta.
Toa. Kakishika bado.
Bado.
Ikigonga chini
Imeiva.
Mambo sawa.
imebakisha dakika 3 iko sawa. Ahũra rũhĩ rwega we.
Ĩro ũcio ũngĩ wonie mwana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire,
Onyesha mwanao njia inayofaa.
nĩgetha ona akũra
Posa akizeeka
Ndakamiuma.
ndageka atĩa,
Ndakamĩtiga.
hatapotea.
ndakauma njĩra ĩyo. Uga ameni.
Amen.
Amen.
Onia ciana ciaku indo ciene itirĩ ndokeirwo no.
Onyesha wanao vitu vya wenyewe havichukuliwi.
Vitu za wenyewe huwa hazinguzwi, hazinguzwi.
Yes.
Aha.
Hazifanyi nini?
Haziguzi.
Haziguzwi.
Hazinguzwi. Tulifundishwa discipline. Discipline tulifundishwa.
Mhm.
Ati kwamba mgeni akiingia immediately tunaondoka.
Najipanga.
Na ukumbuke ya kwamba hata wakati mwingine watoto huwa hawakuwa nakatalia kwa mlango kwa kupenda, ni ng'aragu ĩrĩa menayo.
Ni njaa ambayo uko nayo.
Mm.
Nona wĩna ng'aragu.
Lakini hata kama uko na njaa,
No ũkaigua nĩ kwarugwo ukauga Ngai ti ũhoro nĩ akĩrĩe.
umepikwa tu mayai, hakika tu wacha akule.
Nĩ arĩe.
Wacha akule.
Nĩ arĩe.
Akule.
Matumbĩ.
Mayai.
Ikifika tu kwa meza, mama mũgũthiĩ kũhũrĩra kũrĩa na mũnungo. Lakini wacha uonwe ukipita tu hapo mbele ya mgeni na ni wakati anakula.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Hata kidogo ulikuwa unatajwa. Na bora ni ugerire mai, lakini ile jicho umeangaliwa na kuulizwa uka, Yesu mwega. Na mgeni akiondoka, uanze kuona unatumwa vitu iko karibu karibu, unaambiwa kwamba nipatie hiyo maji na unaona iko karibu, anaweza jichukulia, unajua hapa kitaeleweka.
Yes.
Anakuambia nipatie hiyo chumvi na unajua iko hapo.
Eh.
Ni wewe anataka.
Iko
Hapo.
How?
hapo. Hakuyo mwana babi dokio. Anakuitisha vitu iko tu hapo.
Yes.
Ni kukuita anakuita.
Uende kuchukua kumpatia. Badala achukue chumvi anachukua mkono.
Yes.
Akwira indo kioi.
Si unajua?
Indo kioi.
Si unajua?
Unapatiwa adabu vizuri.
Kabisa.
Wakati mwingine utaona mgeni uthioko.
Najipa shughuli.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini sio wale watoto wa siku hizi wanafundishwa baka katoto kanasumbua, kanalilia simu ya baka ya mgeni kacheze game.
Ruka.
Ngai mwathani.
Imagine. Simu yake kana game.
Kanalia baka kanaleta fujo, baka kanagonga mgeni.
Mm.
Baka mama mtasema munengere tu ndangĩũraga.
Ati mpe tu haezi haribu.
Muna ndangĩka atĩa?
Angĩũraga.
Sasa wakati wetu kilikuwa kinaeleweka.
Kabisa.
Rĩrĩa twahũragwo na ũgacurio kĩ?
Kuna pigwa na unaekelewa pale juu.
Itara na iwakio kuo.
Na gũgekĩrwo inyamũ iria ndũrũ.
Moshi.
Ũcurĩtie ũkiuma hau hana ndare.
Moshi kali. Kitoka hapo umeiva.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Yes. Ni wakati ule ukifanya makosa, mzazi yote akipita kwa barabara akuone anakutandika, alafu anakutuma uende uambie mama yako ili mama yako na yeye akuongezee.
Na una akuchape tena.
Mtoto wako unamlea namna gani? Sema amina.
Amen.
Amen.
Siku hizi niliona hata kwa shule watoto hawaguzwi, katakufa, hakachunwi.
Ah ah.
Mtoto akichunwa vizuri ama akigongwa, mzazi anaenda huko akiwa anakaa kama nyuki. Matusi yote atatusi mwalimu akimurege kama mare mataneti nake. Nĩngũmũruta thukuru ĩno.
Tamtoa hii shule.
Anamuita baba na anamuita mama. Sema amina.
Amen.
Amen.
Yeah. Juzi imesemekana kiboko iwekwe chini. Watu wakaulizwa kama irudi shule, wakasema hapana. Tondu ciana cia thikũ ici nĩ cia Weetabix, ũgũkagũtha gakue.
Gonga kakufe.
Mm.
Na kwa wakati wetu tulikuwa tunanyeshewa hado badala ukohoe unatoa moshi.
Kabisa.
Unatoa hata makara.
Na nguo inakauka.
Na hata hauna nini?
Sweta.
Uso hata utolewe wapi? So hata yume kwa wakati huu itoke wapi? Unanyeshewa unatoka moshi.
Na unakauka.
Sema amina.
Amen.
Sasa mtoto wako ako na viatu mbili na hata hana discipline. Hakuna neno hawezi akakuambia mbele ya watu. Sisi tulikuwa tunaogea jikoni.
Kabisa.
Ugethamba maguru na hata hakuna slippers. Unaoga alafu unakanyaga ile mawe ukauke, na ikikauka tunaenda sitting hivi.
Ukauke.
Ili pande ya mbele isiguze chini.
Isiguze chini.
Unaenda hivi. Ukifika kabla ulale unasugua hapa.
Unapangusa. Jiwekelee.
Mfundishe mtoto njia iliyo bora.
Amen.
Rĩkia dikoni.
Mfundishe mtoto njia ipasayo kuiendea,
Aha.
Amen.
naye hataiacha hata akiwa mzee.
Yes.
Hatafanya nini?
Hata iacha
Atawacha akiwa mzee.
Hata akiwa mzee.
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 Tuthie Athamaki wa kerĩ
Wafalme wa Pili
4 kwambĩrĩria 8.
4 kuanzia mstari wa 8.
Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa 8.
Amen.
Inasema, siku moja
Yes.
Siku moja
Elisha akaenda Shunemu.
Elisha akaenda mahali kunaitwa Shunemu.
Huko kulikuwa na mwanamke
Huko kulikuwa na mwanamke mmoja tajiri
mmoja tajiri ambaye alimsisitiza Elisha
ambao alifika mahali akamsihi Elisha aje kula chakula.
aje kula chakula. Kwa hiyo kila mara alipitia pale
Kwa hiyo kila mara alipitia kule
akaingia humo ili ale.
akaingia humo ili ale.
Mstari wa 9, akamwambia mumewe, ninajua kwamba huyu mtu ambaye anakuja kwetu mara kwa mara
Aha. Akamwambia mumewe, ninajua kwamba huyu mtu ambaye anakuja kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
ni mtu mtakatifu wa Mungu. Mstari ni wa 10, tutengeneze chumba kidogo
Aha. Tutengeneze chumba kidogo juu darini
juu darini na tuweke ndani yake kitanda
na tuweke ndani yake kitanda na meza, kiti na taa kwa ajili ya huyo mtumishi wa Mungu.
na meza, kiti na taa kwa ajili yake. Kisha anaweza kukaa humo
Kisha anaweza akakaa huko ndani
kila mara akija kwetu.
kila mara akikuja kwetu.
Siku moja Elisha alipofika
Siku moja Elisha alipofika akapanda ndani ya ile chumba na kulala humo.
akapanda chumbani kwake na kulala humo. 12, akamwambia mtumishi wake Gehazi,
Aha. Akamwambia mtumishi wake Gehazi, muita huyo mama Msunemu.
mwite huyo Mshunemu. Hivyo akamuita, naye akaja akasimama mbele yake.
Hivi akamuita, naye akaja akasimama mbele yake.
13, Elisha akamwambia mtumishi wake, mwambie huyu mwanamke,
Aha. Elisha akamwambia mtumishi wake, mwambie huyo mwanamke
umetaabika sana
tumetaabika sana
kwa ajili yetu, sasa utendewe nini?
kwa ajili yetu. Sasa ungetaka utendewe nini?
Je, tunaweza kuzungumza
Je, tunaweza tukazungumza na mfalme ama nani?
na mfalme au
Jemedari.
jemedari wa majeshi kwa niaba yako?
Jemedari wa majeshi kwa niaba yako?
Akajibu, mimi ninaishi kwangu
Akajibu, mimi ninaishi kwangu miongoni mwa watu wangu.
miongoni mwa watu wangu. 14, Elisha akamwambia mtumishi wake, je, ni nini kinachoweza kufanyika kwa ajili yake?
Aha. Aha. Ni nini kinaweza kikafanyika kwa ajili yake?
Gehazi akasema, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Gehazi akasema, hakika hana mwana na mumewe ni mzee.
Ndipo Elisha akasema, mwite huyo mwanamke.
Ndipo Elisha akasema, mwita huyo mwanamke.
Kwa hiyo akamuita, naye akaja akasimama mlangoni.
Kwa hiyo akamuita, naye akaja akasimama mlangoni.
16, Elisha akamwambia, mwaka ujao wakati kama huu utabeba mwana mikononi mwako.
Aha. Elisha akamwambia, mwaka ujao wakati kama huu utabeba mwana mikononi mwako.
Yule mama akapinga
Yule mama akapinga akasema, rasha, mwana wangu,
akasema, la hasha, bwana wangu, usimpotoshe mtumishi wako, ee mtu wa Mungu.
usimdanganye mtumishi wako. Aha. Aha.
Lakini yule mwanamke akapata mimba, na mwaka uliofuata wakati kama ule akamzaa mwana kama vile Elisha.
Akapata mimba, na mwaka uliofuata akamzaa mwana sawasawa na neno la nabii Elisha.
Amen.
Kinya hau. Salimia mwenzako mwambie msingi ulio bora.
Msingi ulio bora.
Msingi ulio bora.
Ndumwire rĩngĩ, msingi ulio bora.
Msingi ulio bora.
Nataka tujifundishe hii. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Maandiko inasema kuhusu mwanamke Msunemu.
Aha.
Yes.
Nakumbuka maandiko inasema ya kwamba huyu mwanamke ni tajiri, hivyo sio masikini.
Yes. Amen.
Huyu mwanamke ni tajiri, lakini kando ya kuwa ni tajiri, kando ya kuwa ako na mali, kando ya kuwa mume wake ni tajiri, yule mwanamke alikuwa na msingi ulio bora.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Mhm.
Wakati mwingi matajiri wanajulikana watu wenye maringo.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Na ndiposa mpaka sasa hivi ni gumu sana usikie kuna crusade pale Muthaiga, Kileleshwa, Karen, Runda, Lavington.
Mm-hmm. Mm.
Ni gumu sana usikie kuna crusade. Mchungaji atafungwa pamoja na watoto wake. Matajiri hawataki kelele, hawataki mtu wa kuambia watumbu, manake ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini maandiko inasema yule mwanamke Msunemu akawa na mume wake Tajiri.
Yes. Amen.
Lakini maandiko inasema Elisha akawa, sikia, Elisha akawa anapita pale.
Yes. Amen. Oh yes.
Asubuhi nilisema wakati mwingine shetani anahakikisha ametuondolea watu wa maana, watu waliobeba password ya maisha yetu.
Yes. Yes.
Sikia, mwanamke ni tajiri, ako na mali, lakini ni masikini, manake hana mtoto.
Yes. Mm-hmm.
Mali ako nayo, banki ako na pesa nyingi,
Kweli.
Yes.
lakini
Hana
Maskini.
ni masikini, manake hana mtoto.
mtoto.
Nataka uangalie hapa, tajiri msingi wake ni mwema, kutoka kawe katoto kandoo.
Yes. Mm-hmm.
Hata mume wake, hawa ni watu wa kanisa.
Yes.
Kando ya kuwa wako na magari, kando ya kuwa wako na mashamba, kando ya kuwa wamebarikiwa, wanajua kuheshimu neno lake Bwana, wanajua kuheshimu na kutii mafuta ya Mungu.
Mm. Yes. Yes. Amen. Amen.
Sikia, Elisha na Gehazi wanapita hapo kwao,
Yes.
wanapita, wanafanya nini?
Wanapita.
Wanapita.
Yule mwanamke akaanza kuangalia, kana huyo mtu wa Mungu anaonekana ni kama hajakula, hata vile anaenda ni kama hana nguvu ya kutosha.
Yes. Mm. Yes.
Hata huyo mtumishi wake anaitwa Gehazi ni kama hawajakula lunch, manake kwamba hata midomo yao imekauka, hawajakunywa maji.
Mm. Yes. Yes.
Halo,
Hello.
Hello.
hawa watu wote wawili, kila mmoja ako na hatima ya mwingine.
Amen. Mm. Oh yes.
Elisha anapita akiwa na njaa.
Amen. Yes.
Rĩu Ngai ndigwĩkua nĩ ng'aragu, lakini pale anapitia hajui kuna mwanamke aliyeandaliwa na Mungu awe msaada wake kwa muda.
Yes. Oh yes.
Kipindi kichache sana ya njaa, atakula na atakunywa kama hajalipa.
Yes.
Na yeye yule mwanamke Mungu anasema, miaka mingi umekuwa hauna mtoto, miaka mingi umedharauliwa, hata unaponenda kwa bank watu wanajiuliza, muone ako na pesa nyingi lakini hana mwana.
Yes. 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 Mm. Hana mtoto.
Ana mwana.
Awe msaada kwa Elisha, nawe Elisha ako
Oh yes.
Awe msaada.
na password ya maisha yake.
Yes. Oh yes.
Ndio uga amen.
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 Elisha anapita.
Yes.
Ambia mwenzako anapita.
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 Mwambie anapita.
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 Elisha anapita.
Anapita.
Elisha anapita.
Elisha anapita.
Yule mwanamke akamuona mara ya kwanza na mara ya pili.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kidogo mara ya tatu maandiko inasema akampembeleza, akamwambia, tafadhali mtu wa Mungu, dhamiri yangu inaniambia vizuri, wewe sio malaya, wewe sio kahaba, wewe sio mwizi, wewe sio mrogi, tafadhali nakusihi, njoo kwa nyumba yangu ukaweze kupata
Yes. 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 Amen. Oh yes.
Pumzi.
kitu ya kukula.
Amen.
Amen.
Na maandiko inasema akamsihi sana, akamsihi etikira nabii, hata hajui nabii, mtu wa Mungu.
Yes. Amen. Sana. Kubali tu. Mm.
Na ukumbuke mama mwanamke ni tajiri.
Mm.
Ambia mwenzako tajiri.
Ni tajiri.
Tajiri.
Huyu ni mtu ako na pesa nyingi, ako na mali nyingi, na watu wengi hawana kitu, na vile wamejaza kiburi na maringo.
Yes. Mm-hmm.
Huyu ni tajiri na anajua kuheshimu mafuta ya Mungu.
Yes. Mm. Amen.
Wewe ndũrĩ onake, na hata runinga yako hauwezi kutaka mchungaji ahubiri, unazima.
Wewe huna chochote. Yes. Mm.
Tutahubiri hata ukizima.
Kabisa.
Hauna kitu, hata nyumba haujalipa, na huwezi ukataka TV yako ilete kipindi ya mahubiri, unazima ili usikie reggae.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Huyu ni tajiri, akamsihi mtu wa Mungu, njooni kwangu upate kikombe ya maji baridi.
Yes. Amen. Amen.
Elisha akasema sawa sawa.
Mm.
Wakaenda na Gehazi, mara ya kwanza wakakula.
Yes. Amen.
Mama barikiwa, barikiwa.
Amen.
Wakaenda kuhubiri. Siku ingine kuko na jua, kuko na njaa, wanapita mahana korwo na hinya.
Yes. Mm.
Mama alifika mahali mpaka akataimu githaa yao.
Yes.
Huyo mtu wa Mungu ni kama anapitanga wakati kama huu.
Yes.
Jana nilikuwa nimepika ndoma, niliona anapenda, hata leo nitapika mokimo.
Mm. Yes.
Sema amina.
Amen.
Hata siku ya pili akamsihi tena, akamwambia njoo,
Yes. Ingia kwangu.
ingia kwangu.
Yes. Amen.
Kama tuko pamoja sema amina.
Amen.
Amina.
Tuelewane vizuri.
Yes.
Huyu mwanamke pamoja na mume wake walikuwa wamejengeka msingi ulio bora.
Amen. Amen.
Wazazi wao walikuwa wamewajenga, wamewaonyesha njia inayostahili.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Jioni Baada ya siku kadhaa, jioni yule mama akapata mume wake, akamwambia, please my husband, niko na jambo ningetaka tushare.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Niko na jambo ningetaka tushare.
Tulizungumzia.
Wale wanawake mnafanyaga jambo kama hamjajulisha wazee wenyu, mbie mwenzako makosa hiyo.
Yes.
Makosa sana.
Makosa hiyo
Na wale wanaume mnafanyaga jambo kama hujajulisha mke wako, hiyo ni makosa.
pia ni makosa.
Andiko inasema, my husband, kuna jambo ningetaka tushare.
Yes. Amen.
Moyo wangu nakosa amani.
Yes.
Nimekuwa nikikuambia kuhusu mtu wa Mungu amekuwa akipita hapa, na leo ni kama wiki ya pili.
Yes. Mm-hmm.
Na huyo mtu pale ni kama pale anaendaga kuhubiri, ni kama anachoka sana.
Yes. Yes.
Tafadhali mume wangu, si ukubali, oh Jesus, tumjengee kanyumba hapa juu yetu.
Amen. Amen. Oh yes.
Hata kama sisi hatukai ya ghorofa, wacha tumjengee kanyumba ya ghorofa hapa juu.
Yes. Amen. Oh yes.
Anaponenda kuhubiri akichoka sana, anapata mahali pa kupumzika.
Yes. Pakupumzika.
Oh yes.
Sikia, nataka uone mume wake alikuwa amelelewa na amefundishwa njia inayofaa.
Mm-hmm.
Yes.
Hakukuwa kama wale wanaume wengine.
Mm-hmm.
Ingekuwa ni wanaume, oh, mũndũrũme gwakwa arĩte thikũ igĩrĩ na nĩ niĩ njethaga na no njugaga, no njugaga, no njugaga, gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩiye, gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩiye.
Eh.
Manake mawazo yake, hakiri ciake ciĩna thĩna.
Ilikuwa sawa.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Tũmwako gwakwa igũrũ, mũndũrũme, mũndũrũme gwakwa igũrũ.
Kwa nani? Kama nani? Kama
Oh, githĩ nĩkĩo ndokire ũkĩhe maĩ mahehu ma gwĩthamba?
ndiposa nilikuja ukanipe.
Githĩ nĩwonete mwanaume ũngĩ?
Umeona mtu mwingine?
Ingekuwa ni wanaume wa kisasa, wangekuwa na wenda wazimu, waanze kusema nĩ kũmbwo ũmbĩtwo, ingĩmenya nake kana ndakuoete, ingĩmenya nake.
Mhm. Kabisa. Pata juaje?
Na ukiona hivyo unanisihi tumjengee mwendogo mwendogo mwendogo.
Najuaje? Yes. Mko pamoja, mna urafiki.
Haya yanafanyika kwa watu wale walipata arĩa marerirwo ũru.
Mawazo. Walilelewa vibaya.
Ugai meni.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Sana sana wanaume hawakubali kupatia wanaume wengine. Niĩ ndingĩhe mũndũrũme ũngĩ irio, nĩguo maugaga.
Siwezi mpa mwanamume mwingine chakula.
Angeanza kumhukumu mke wake amwambie, nĩgetha rĩrĩa itarĩ kuo, akaharũrũka kana we ũkambata.
No. Ndiposa wakati siko anashuka ama wewe unapanda.
Mũndũrũme atunasema ni mtu wa Mungu.
Mwanamume we.
Huyo ni Mackenzie. Huyo sio mtu wa Mungu. Siku hizi watu wanajiita watumishi ni majangili. Ni wakati si uko, si atakuwa anashuka, si nyumba ya ghorofa tujengee.
Wakati siko.
Lakini maandiko inasema yule mbwana yake ama yule mume wake akamwambia, bibi yangu, my dear, sina shida.
Yes. Yes. Oh yes.
Na hivyo umesema material ianze kumwagwa hapa siku ya kesho.
Yes.
Immediately.
Kama umesema ni mtu wa Mungu, wacha ajengewe
Amen.
Yeah.
Amen.
kanyumba ya juu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Alimpa mtumishi wa Mungu chakula bila kunung'unika, bila kuchoka.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Alimpa chakula bila siku moja kuulizana wakiwa na mume wake.
Mm.
Na huyu mtu kwani hanaga watu wao? Kwani hanaga watu wao?
Uh-huh.
Hana mtu wao. Hata huoni kutoka kuja hapa ameanza kuunga.
Nepa.
Ako na afya. Sema amina.
Amina.
Maandiko inasema hivi, mtumishi wa Mungu akajengewa kanyumba.
Yes.
Na maandiko inasema sio nyumba tu walijenga, waliweka kitanda, wakaweka kiti, wakaweka meza na wakaweka taa
Ta. Yes.
Hallelujah.
na neti asikuliwe na umbu.
Oh yes.
Walijiconnect na madhabahu ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Sasa sikia, na wale watu wananitazama watanijibu pale kwa comment.
Yes.
Watu wengi wamefanikiwa katika maisha yao, lakini bahati mbaya hawana kuhani, hawana mtu wa kuwatetea, hawana mtu wa kumfanyia Bwana ibada, hawana kuhani.
Yes. Yes. Eh. Yes. Eh.
Yeah. Hawana. They don't have.
Ukiwa na Mungu umepata vyote.
Amen.
That is true.
Hawa ni tajiri, wako na pesa, lakini masikini hawana mtoto.
Yes.
Haya magari yote itaenda wapi?
Hizo ngamia kama hawana mtoto, si watakufa waziache?
Mm. Yes.
Sema amina.
Amen.
Wakamjengea kanyumba, wakawa msaada wa mtumishi wa Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Na maandiko inasema wakamwekea mpaka taa na wakamwambia, man of God, wakati wote unapopita usiwe na shaka, tumekujengea pale kwa kupumzika, utapata chakula.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Alikunywa uji na kahawa, hakuna wakati walicomplain,
Eh.
Aha.
hawakunungunika.
Yes.
Hallelujah.
Na sasa hapo ndio tunapoteza watu wa dhamana, tunapoteza watu waliobeba hatima.
Yes.
Kweli?
Maisha yetu.
Nataka unisikie.
Mm.
Kabla nabii Ogoga Musa kumwambia angalia pale mbele,
Yes. Angalia pale mbele.
Pale mbele.
amwambia angalia mtumishi.
Angalia mtumishi.
Angalia mtumishi wa Mungu.
Kabla Elisha afanyike muujiza, kabla Elisha afanyike njia, kabla Elisha afanyike furaha, alikaa sana.
Yes. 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 Mm.
Mungu akiangalia wakati na akiupima moyo wa yule mwanamke kama atachoka.
Yes. Oh yes. Mm.
Sikia, kama
Atachoka.
Atachoka choka.
kende mutwarire aria nore to ndari andu ao.
Acha nimpelekee yale anone. Kwa na watu wao.
Sema amina.
Amen.
Tenda wema kisha nenda zako, manake uzuri hauozi.
Nenda zako. Yes.
Sema amina.
Amen.
Uzuri hauozi.
Yes.
Maandiko inasema yule mwanamke akazingatia bila kuchoka kumpa nabii kitu ya kukula na yani akajitolea.
Yes. Amen.
Na wale watu tuko na wao ndani ya hiki kizazi
Yes.
wanajoin kanisa, lakini wanatolea Mungu na condition.
Mm. Kabisa.
Wacha nikupee hii na wewe unipe hii.
Mm.
Nikutolea sadaka ili nipate hii.
Yes.
Sema amina. Amen.
Amen.
Mungu anasema wacha niwapime.
Yes. Yes.
Wacha nione kama ni mimi anatafuta. Una join kanisa kama wewe vile mgeni umejoin.
Mm-hmm. Yes.
Kama vile unasemaga pale kwa TikTok, utakapokuja Kenya utakuja CRJ.
Mm-hmm. Yes.
Unakuja na kuhubiria mwezi wa kwanza na wa pili, kumbe bado unangojea muujiza.
Yes. Mm-hmm.
Ukiwa umebakisha wiki moja, shetani anakuambia toka hapa, nenda ukapande mbegu.
Yes. Mm. Mm.
310, nenda ukapande mbegu, hapa hauwezi ukapata msaada.
Mm-hmm.
Sema amina.
Amen.
Na umebakisha mwezi mmoja, umebakisha wiki moja.
Yes. Hey.
Mungu atumani aseme nimesikia ndua na maombi ya huyu mtumishi.
Yes. Hey. Oh yes.
Hey.
Kwa nini unatolea Mungu ukinung'unika?
Mm-hmm.
Hata kwa fungu la 10 unasema unatoa na huoni mabadiliko.
Yes. Mm.
Kwa nini unatolea Mungu fungu la 10 ukinung'unika?
Mm-hmm.
Kwa nini unatolea Mungu sadaka ukinung'unika? Kwa nini unamuhonga Mungu?
Yes.
Mwanamke hakuchoka.
Mm.
Salimia Musa kumwambia hakuchoka.
Mwanamke hakuchoka.
Hakuchoka.
Niko na swali.
Yes.
Yule mwanamke huyu alikuwa nabii wake, alikuwa baba yake, alikuwa brother yake,
Mm. Hapana. Hapana.
Alahasha.
lakini alimshika vizuri. Alimwambia
Amen.
Alimkaribisha.
nabii, unapumzika hapa, unapumzika,
Hallelujah. Mm-hmm.
Hapa.
unapumzika hapa. Ukihitaji maji ndio hii na thermos.
Yes. Amen.
Ukitaka kahawa
Yes.
Ndio hii.
bila kuchoka.
Amen.
Alifanya ibada bila kuchoka mpaka maandiko inasema wakati ukafika.
Yes. Yes. Ukafika.
Ukafika.
Wakati ukafika.
Oh yes.
Na maandiko inasema malaika wa Bwana akashuka kwa mtu alikuwa anaitwa Kornelio.
Mm.
Yes.
Kornelio hakuwa ameokoka.
Mm.
Alikuwa mtu wa kuokota ushuru.
Kweli?
Yes.
Hajaokoka, lakini maandiko inasema alikuwa mtu wa kuaminika na zaka na sadaka zake.
Yes.
Yes.
Siku moja malaika wa Mungu akasema, Kornelio, asema hivi Bwana wa majeshi, sadaka yako na dhabihu zako zimemfikia Baba wa mbinguni.
Yes. Amen. Zimemfikia. Amen.
Kuna mtu alikuwa hapa akasema, wapi huyu hata hakuwagi ameokoka.
Mm.
Huyu hakuwagi, ni kafiri.
Mm-hmm.
Hajaokoka.
Mm.
Yes.
Lakini kabla ya kusema hajaokoka, matendo yake yalimguza Mungu.
Yes. Nimtetea. Amen.
Hallelujah.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Yes.
Na hapo nilisimama nikasema kazi kubwa shetani anafanya ni kukosanisha watu na makuhani wao, kukosanisha watu na ibada zao, kukosanisha watu na makanisa zao.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Na hii dunia mambo ni mangapi?
Yes.
Mawili.
Take my word na uelewe vizuri.
Amen.
Kama hauna Mungu, uko na shetani.
Yes. Mm.
Kama hauna kuhani, uko na mganga.
Yes. Mm.
Shida kubwa ya sisi wa Kristiano,
Yes.
Mm-hmm.
tunafungua kazi Na mtu mwingine kafiri anafungua yake.
Yes. Yeah.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Na ya ule inaanza kufaulu.
Yes.
Na sisi sasa tulikuwa kanisa kwa jina la Yesu, riba ngande zeria baganda, kwa jina la Yesu tunaomba, lakini kafiri kazi yake inaongezeka.
Mm. Kabisa.
Lakini sisi Wakristiano kazi yetu inaendelea kufilisika.
Mm. Kabisa.
Kwa sababu gani?
Mm.
Watu wengi wameokoka ndio, lakini hawana urafiki na madhabahu.
Yes. Yes.
Watu wanakwenda ndani ya kanisa lakini hawana connected na madhabahu, hawana urafiki na huyo kuhani. Niko na swali, wewe unanitazama ya mwisho, ukihitaji mchungaji wenu unamuona, ukihitaji huyo kuhani unaweza muona, ukiwa na jambo fulani, changamoto fulani, unaweza ukamuona, anaweza akakupa appointment umuelezee yale unapitia.
Yes. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Watu wanakwenda kwa kanisa, wako hapa, wako hapi, lakini wakati ukifika waambiwe shalom,
Hapa.
Yes.
wanakwenda nyumbani.
Mm.
Wamesoma lakini bado hawajakuwa connected na madhabahu,
Yes. Mm.
Hallelujah.
hawajakuwa connected na huyo kuhani.
Mm. Oh yes.
Ndio.
Kuna mambo inafanywa na Mungu,
Yes.
Yes.
na kuna mambo inafanywa na madhabahu, na kuna mambo inafanyika kwa ajili ya ombi ya kuhani.
Yes. Yes. Oh yes.
Niko na swali.
Mm-hmm.
Mwanamke ameokoka, mume wake ameokoka, lakini maombi yao hawajafanikiwa na kupata mtoto, na walikuwa waaminifu na fungu la kumi, mpaka wakati nabii alintervene, aliingilia, maisha yao ikabadilika.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Amen. Alipofika kwao. Amen. Yakabadilika. Oh yes.
Hallelujah.
Kuna watu wako Gulf,
Yes.
Yes.
wako Amerika, unafanya kazi ndio, lakini
Mm.
Yes.
je, uko na kuhani? Uko na kuhani?
Kutetea.
Uko na kuhani wako kikiumana, anaweza akakufanyia ibada.
Mm. Mm.
Uko na mtu wina kienda gĩa kũrĩrĩra. Sema amina.
Amen.
Amen.
Kwa nini wale kafiri wanafanikiwa? Kwa nini wale watu hawajaokoka wanakuendelea kufanikiwa?
Yes. Mm.
Wakristiano wanafunga, walipewa loan Equity, sasa hata wamechotwa, wameshindwa na kulipa.
Mm-hmm. Bisa. Yes.
Lakini kafiri
Aha.
Anaendelea.
anaendelea, hata kazi amepanua.
Kabisa.
Kwa sababu ya hii, huyu kafiri hajaamini Mungu, hata hajaamini wachungaji, lakini anatabua waganga.
Mm. Yes.
Hivyo alipofungua kazi hakuleta mchungaji, lakini alileta mganga.
Mm. Yes. Mm.
Naye mganga hawezi akaingia mahali hakuna ibada.
Hakuna.
Hivyo hakufanya ibada ya Mungu, alifanya ibada ya uganga.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema hivi, kila ibada iwe ni ya Mungu na sio ya Mungu, iko na nguvu na uwezo wa kutetea mtu.
Yes. Mm. Yes.
Wewe kazi yako ni kunung'unika, na yule anatii vile aliambiwa na mganga,
Mm.
Aha.
Anapeleka.
anatii
Kabisa.
Kweli.
alivyoambiwa
Ambiwa.
Ambiwa na mganga.
na mganga. Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini wewe umeokoka, fungu la kumi hautoi, na kama unatoa hauko connected.
Yes. Mm.
Na madhabahu.
Na pia akakula, wakakula na wakakunywa.
Yes.
Maandiko inasema wakati ukafika, wao wakaanza kuaibika.
Yes. Mm.
Gazi, hapana, hapana, hapana.
Ai. Haiwezekani.
Huyu mwanamke ametukarimu sana, ametukarimu sana.
Sana. Sana.
Na vile napima ulimwengu wa kiroho, matendo yake yanapaswa kufungua mlango fulani.
Yes. Mm. Amen.
Oh dear Lord,
Mm.
Hallelujah.
matendo yake yanapaswa kufungua mlango fulani.
Yes. Amen.
Amen.
Kasema nenda umuite. Sema amina.
Amen.
Amen.
Manake uzuri hauozi.
Yes.
Matendo ya huruma, matendo mazuri hayaozi.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Elisha akauliza Gehazi sasa, hata tumekula sana.
Yes. Mm.
Hey, guy. Si hata jana tumekula kuku.
Mm.
Hey, hapana. Na huyu mwanamke hachoki, halalamiki.
Mm.
Sema amina.
Amen.
Hasemi ya kwamba si kazi yetu ni kukula, hasemi tunaingia kwake late.
Mm.
Hapana, ametukarimu sana.
Amen.
Kuja Gehazi sasa, nenda uite huyo mwanamke. Tumuulize basi anaweza akataka kufanyiwa nini?
Yes.
Anaweza akataka kufanyiwa nini?
Amen.
Mimi ni nabii, najulikana mpaka na mfalme, naweza nikamtetea, labda kuna shamba yake alinyang'anywa, niseme arudishiwe.
Yes. Mm.
Ama labda amekuwa na vita fulani, niseme mkuu wa jeshi ampiganie.
Amen.
Mwanamke akaitwa. Anasikia?
Alipoitwa, tutasoma pale na Kikuyu, maandiko inasema kwamba hata hakuingia ndani.
Yes.
Lakini wengine nderwo ni ũranjĩta mũnabii, wangekuwa ndani. Sema amina. Na wengine wanataimu nabii wakati ameondoka wanaingia ino nyumba ndĩthambagio. Ndĩthambagio. Maandiko inasema alipoitwa alikuja pale nje ya mlango akanyenyekea.
Yes. Amen.
Nabii, nimesikia unaniita.
Yes.
Kaulizwa kuna jambo fulani ungetaka kutendewa.
Oh yes.
Tuende tuongee na mfalme. Tuongee na, akasema hapana. No, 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 no. Mimi ni tajiri.
Yes.
Nakaa kwangu. Maji ni ya borehole.
Amen.
Niko na kisima kwangu.
Yes.
Niko na pesa mingi bank. Mimi sihitaji msaada.
Yes.
Sihitaji msaada.
Msaada.
Sihitaji msaada. Hakuna, hapana, sihitaji kitu. Na ukumbuke bado yeye ni mzee kiasi.
Amen.
Alipoondoka,
Yes.
Elisha akasema no. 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 Hapana. Huyu mwanamke hapana.
Yes.
Yale mambo ametutendea yanapaswa kubadilika yawe muujiza.
Amen. Amen.
Gehazi akaulizwa, tumfanyie nini? Gehazi akasema mimi, unajua wakati mwingine wewe nabii ukiwa kwa hii kanyumba ukipumzika, mimi huwa nazunguka huku mpaka naona mahali amepanda machungwa hapa.
Yes.
Lakini kutoka tukuja sijawahi ona katoto ka kijana. Anaweza akawa na kasichana, lakini kasichana ujue kwamba mtoto wa msichana ni mtulivu.
Yes.
Hawaendagi etagwo bororo, hawaendaga bororo. Ndire ndona kana gake. Manake mtoto wa kijana wakati mwingine kanapeleka baiskeli, ni kweli, kako na mpira, akasema sijaona mtoto wa kijana.
Yes. Mtoto wa kijana.
Kijana.
Kumbe hana mtoto, muite, muite, muite. Akaitwa, akakuja tena. Nabii, umeniita. Akaambiwa sikia, mwaka kama huu, huu mwaka mwingine, tarehe kama ya leo, mwezi kama huu, utapata mtoto wa kijana.
Yes. Yes. Amen.
Akasema hapana. Maandiko inasema akapinga. Akasema nabii, kwa nini unanichokoza?
Yes.
Nimekupa chakula, sijakuambia unitabirie, sijakuambia.
Yes.
Usinidanganye. Umri wangu, miaka ya mume wangu haituruhusu kupata mtoto.
Yes. Amen.
Sikia, ni kweli mume wake alikuwa amezeeka.
Yes.
Lakini Mungu akasema, it is doesn't matter. Hata kama mume wako ni mzee, neno likitoka ndani ya kinywa cha nabii haliwezi likamrejea Mungu bure.
Yes. Amen. Oh yes.
Haliwezi likamjengea ama likamrudia Mungu bure. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Watu wengi wako ndani ya makanisa, lakini wao ndio wengine wanapinga wachungaji.
Aha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Wale watu walikuwa Wakristiano ndio wameingiwa na mashetani, wanainukia na kupinga habari njema.
Yes.
Kweli.
Watu hawana kuhani. Watu hawana kuhani. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Hawana kuhani wa kuwafanyia ibada.
Ibada.
Dada.
Tajiri ako na mali yote, lakini ikifika ni kwa ibada ananyenyekea.
Yes. Amen.
Handa itunda rĩega tondũ ũkarĩa wĩ wiki.
Panda tunda njema kwa kuwa utakula mwenyewe.
Mara ngapi umechoka?
Yes.
Mara ngapi umechoka? Mara ngapi unasema hata hiyo kanisa sitarudi? Mara ngapi unasema sitarudi? Mara ngapi unachoka kukaa kwa Mungu?
Yes.
Mara ngapi unachoka kwa sababu ya kutoa? Mara ngapi? Nikimaliza kuna kitu ningetaka uelewe.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sio Mungu alimpa yule mwanamke mtoto.
Yes.
Hapana. Sio Mungu alimpa mtoto. Ni Elisha alimpa mtoto. Kuna yale mambo yanafanywa na Mungu na kuna yale mambo yako ndani ya kinywa cha kuhani.
Yes. Nabii.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Manake kama ni Mungu, si walikuwa aminifu kwa sadaka?
Yes.
Kweli.
Si walikuwa aminifu kwa nyumba ya Mungu?
Kweli.
Si Mungu angekuwa amewapea?
Kweli.
Yes.
Jambo lingine, chapati alikuwa anapikia Mungu?
Hapana.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hiyo kitanda ni ya Mungu kupumzika.
Hapana.
Hapana.
Angalia mwenzako, muuliza, wakati ni siku gani ulikarimu nabii? Wewe unanitazama ukiwa mbali, sijui kama ni Catholic PCA 8. Kanisa yote hata ya Pemba. Ni lini ulienda kumkarimu mtumishi wa Mungu? Ni lini alikula chapati kutoka?
ya fare yako.
Mhm.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, sijui kama tunaelewana.
Yes.
Mhm.
Amen.
Kuna mambo ya Mungu disho.
Mm.
Fungu la 10 ni ya nani? Ni ya Mungu. Thanksgiving ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Dedication ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Sasa hapo nabii anaingilia wapi?
Hamna.
Hakuna.
Wewe ni mwaminifu sana na fungu la 10, dedication unatoa, sadaka unatoa, hiyo ni ya Mungu.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Ni lini umewahi enda kwa kuhani?
Mhm.
Kwa kuhani umwambie nabii, mtumishi wa Mungu, Father, Father, naomba tu leo ukule kwa sahani yangu.
Mm.
Ole omothe mbiro-inĩ yakwa.
Mhm.
Ni lini? Ndiposa unapata baraka ya kwa Mungu, lakini kuna baraka bado haujapata, na iko ndani ya kinywa.
Oh yes.
Cha nabii wa Bwana.
Cha nabii.
Hallelujah.
Na ndiposa mwingine aliharibu kutoka wakati wa 310.
Mm.
Sasa watu hawakarimu wachungaji.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Si vizuri niulize, ni lini ulipeleka sabuni kwa fatri, kwa pandiri ya pate ya kuvua kanzu?
Yes.
Siku gani ulienda ukanunua omo na sabuni ya Elio ukapeleka kwa sababu ya huyo pastor wa Catholic Independent?
Mhm.
Wa lini ulienda? Sema amina.
Amen.
Amina.
Yule mwanamke anatoa bila kuchoka, anagharimika bila kuchoka.
Yes.
Wewe Mungu amekubariki.
Mhm.
Hata tunafikaga wakati wa Christmas.
Mm.
Ni si Christmas gani ulipelekea padri wenyu sikukuu? Ngai meni.
Amen.
Amen.
Kana ndikarie.
Toboa yote.
Ni wega njarie.
Toboa.
Yule mwanamke hakuchoka, hakunungunika hata siku moja.
Mm. Yes.
Hakusema kazi yake ni kukula tu. Na vile mitandao imeharibika, na vile mmedanganywa ati kazi yenu ni kutoa wachungaji wa kule. Ndũkĩrĩo nawe. We waragia si ukule. Mtu ana aibu anaandika pale, kazi yenu ni kutoa sadaka, pastor afanye nini?
Akule.
Akule. Ndũhingũra gaku. Na no tũgũkĩruta kati kwa andũ a Ngai. Sasa watu wameambiwa hivyo. Yule mwanamke hakuchoka. Kila dakika anapeleka. Sabuni kisha anaondoa hiyo anaweka ingine. Karai anaweka nabii
Yes.
apate nguvu ya kwenda kuhubiri.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Hallelujah.
Anaporudi akiwa amechoka, aliambiwa nabii, usilale nje, usilale kwa mti, kuja tu jiekelee ndani ya kaka nyumba.
Yes. Mm. Yes. Mm. Amen. Yes.
Nabii anapanda, anatoa viatu, anapumzika.
Mm. Yes. Mm.
Kumbuka wiki ya kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa nne, hakumwombea yule mwanamke mpaka wakati sauti ya Mungu ilisema enough is
Amen. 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 Yes. Yes.
It's enough.
enough.
Hallelujah.
Wakati wa mateso, maisha ya aibu ya
Yes. Fika mwisho.
Yes.
huyu mwanamke yafike mwisho kwa ajili ya kumkarimu
Amefika mwisho. Amen. Ya matendo.
Nabii.
Amen.
mtumishi wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Sasa nyinyi badala muwakarimu mnawapinga vita.
Kabisa.
Siku hizi hata sasa ningekuwa sina gari, labda hata nikiwa hivi, na ni kweli singeingia matatu nikiwa hivi.
Mm.
Makanga atanipatia pale nyuma kwa sababu niko na hii kola.
Mm.
Badala niheshimiwe mimi ni askofu. Sema amina.
Amen.
Amen.
Heshima ilienda wapi jameni?
Mm-hmm.
Heshima ilienda wapi? Sema amina.
Amen.
Amen.
Ati mchungaji, wale wachungaji hawana gari, akimaliza ibada anakatoa haka, anaweka mfuko na anatoa koti ili awe mtu wa kawaida kama buroka, aingire ngari nuke gwake.
Mm.
Manake akiingia akiwa mchungaji utasikia, we pastor, gari imeongezewa, si umeokota sadaka?
Mm. Madharau.
Ataambiwa maneno ya kumvunja moyo. Na mwenye anaongea hivyo ni makanga na mke wake alikuwa kwa hiyo kanisa, na wakaambiwa na mchungaji athuri anyu mamũkĩre wĩra.
Mm. Umeozenyu wapate kazi.
Namũkĩra wĩra nĩ kũrumarumaga andũ a Ngai.
Mm.
Pokea kazi, anatukana watu wa Mungu.
Tuthome Gĩkũyũ mwari. Mpaka Elisha akasema hapana, hatutakula tena
Yes.
Aha.
mpaka Mungu afanye jambo.
Mm.
Amen.
Hallelujah.
Hatutalala tena mpaka Jehova afanye jambo.
Amen.
Amen.
Mwanamke anasema nimezeeka, mume wangu nimeweka roho niwe mukuru ni haku. Ngai no nginya oke. Sema amina.
Amen.
Amina.
Mwanamke aliponenda, sema amina,
Yes.
Alipata. Amen.
Amen.
Mungu aliingia.
Mm-hmm.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Kwa mifupa ya mume wake,
Yes.
Hallelujah.
kwa mishipa ya mume wake alikuwa amezeeka. Sema amina.
Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu ya neno la nabii.
Amen.
Oh yes.
Hallelujah.
Yes.
Amen.
Kwa sababu ya neno la nabii
Amen.
Amina.
alijipata amesimama vizuri.
Yes.
Uga amen.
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 Na matuko merĩ matatũ guoko kwa Jehova gũkĩonekana mũciĩ ũrĩkũ?
Ũcio.
Mkono wa Jehova ukaonekana pale.
Rĩu nginya kwĩna moragia he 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 no gake. Hata alipoonekana ako na mimba, kuna watu hawaka hakuna nasikia kuna watu hawakuamini ni ya mume wake.
Yes.
Augire he. Uga andũ ahonoku nĩ angirũndi. Akĩrĩ rĩa gathuri kau keĩtaga ndungata. Nĩ rĩako. Si uangalie. Elisha bado ni kijana.
Mm.
Mume wa huyu mama amezeeka.
Mm.
Na huyu mama ako na mimba.
Mm.
Nĩ rĩake. Nĩ rĩa Elisha.
Elisha.
Hata katoto kalipozaliwa kuna watu walikuwa nakafanya masikio hivi. Kai kai kai. Nini akili? Huyu akili Elisha huyu. Huyu. Ni Elisha. Ni Elisha. Nike?
Elisha.
Ni Elisha. Manake wanasema mzee amezeeka, muthenda. Ama undu atangeithĩria. No rĩrĩa ciugo cia Jehova ciaria,
Hallelujah.
Hallelujah.
maũndũ mothe nĩ mahotekekaga.
Mambo yote yanawezekana.
Lakini wakisema haiwezekani, Bwana inawezekana.
Yes. Inawezekana.
Inawezekana. Hallelujah.
Tũthiĩ Gĩkũyũ mwarĩ.
Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe Elisha agĩthiĩ itũũra rĩa Shunemu, nake mũtumia warĩ gĩtonga wa itũũra rĩu.
Na rĩrĩ, Agĩthiĩ kũ?
Shunemu.
Shunemu.
Wacha niulize swali. Kwako unaweza ukanikaribisha hata kama una kiti nikalia mtungi.
Mm.
Ninyo ndĩroria. No mũnyite ũgeni kwanyu.
Ai. Ai.
Kenya na mũndũ ũngĩnyita ũgeni.
Ai. Ngai.
We no ũnyite ũgeni. No ũnyite batĩrĩ, unaweza ukakaribisha mtumishi wa Mungu kwenyu. Wewe unayo utanijibu pale kwa comment.
Mm-hmm.
Lakini wengine wakiona mtumishi wa Mungu amevaa hivi, hata wanafunga mlango asiingie.
Yes. Mm.
Oi, ti ũhoro Ngai e muoyo.
Amen.
Ngai niwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ.
Mungu mwanzilishi wa kazi hii.
Na Ngai no akarĩkia.
Na Mungu atamalizia.
Amen.
Ngoro yakwa ĩ hakuhĩ kũrwo nĩ hinya, na ngũigua ta itangĩhota gũthiĩ na
Na kũigua ta itangĩhota gũthiĩ na mbere.
mwarĩre nĩ riũa rĩa kũmenwo wega wakwa wothe ndĩmũrĩhe na ũru.
Ndĩmwarĩre nĩ riũa rĩa kũmenwo tũhũ, wega wakwa wothe ndĩmũrĩhe na ũru, tiga njĩtĩkĩtie atĩ nĩũtũraga muoyo,
Tiga njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũtũraga muoyo,
Ngai.
na nĩwe ũnyitĩte kiugo gĩakwa kĩa mũico, na wĩra-inĩ ũyũ Ngai tinie ndetĩre, na nĩ tha wanjiguĩrĩire ũkĩnjiguũrĩria.
na nĩwe kiugo gĩakwa kĩa mũico, na wĩra-inĩ ũyũ Ngai ti niĩ ndeĩtire, na nĩ tha wanjiguĩrĩirie. Hii kazi ni ngumu. Ingekuwa tulijiita tani ngĩrĩ ndaricaini uga ameni.
Amen.
Ĩkorwo nĩ gwetwo ũrĩa mũndũ etagwo ingĩrĩ ndeka atĩa?
Kama ni kuitwa, ningekuwa nimeresign.
Ingĩrĩ ndaricaini. Wĩra nĩ ũrĩ thĩna mũingĩ mũno.
Hii kazi na shida mingi sana.
Thĩna ũyũ nĩ ũrĩ kĩ? Nĩ ũrĩ thĩna mũingĩ mũno.
Shida nyingi.
To ũyũ arohika agĩe ihu igue ha nĩ yake. Sema amina.
Amen.
Nĩ rĩa kĩ? Na aciara kana karoka nĩ kahana Joshua. Kana nĩ kahana Kalebu. Uga ameni.
Amen.
Amen.
Na kũgĩa na andũ mekuma kanitha.
Kuna watu watatoka kanisani.
Ah, ndingĩheneka nĩ Kalebu photocopy nĩwe. Tũtingĩhunjĩrio kĩmaramari. Tũrathimwo nĩ Jesu. Ona ta rũgama maitũ, rũgama maitũ, rũgama maitũ. Reka kanitha ũguo, reka kanitha ũguo. Ndĩrenda ũrore kanitha. Rĩu maitũ Ngai aroka aringe kĩama kĩu. Nĩ maitũ no reke njuge, mũtumia ũcio rĩ akĩrĩ rũgama maitũ.
Oh, mama alikuwa mzee.
Akĩrĩ ta ũyũ.
Alikuwa kama huyu.
Na kwĩna ũtukũ Ngai okire.
Na kuna usiku Mungu alikuja.
Uga ameni.
Amen.
No ta ũyũ.
Ni kama tu huyu.
Ngai akĩihũria nda.
Mungu akajaza tumbo.
Twareka ũũ. Hey, hata ũkĩhutia ngie narĩo. Sema amina.
Amen.
Amina.
Utaũra mbica maitũ atĩ nĩ mũritũ.
Hebu tazama ati mama ni mjamzito.
Andũ makauga atĩ rĩrĩa mwanake tani.
Tuaseme ni ya kijana kama mie.
Rĩrĩa Elisha.
Ni ya Elisha.
Tũrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Barikiwe na Mungu.
No tondũ Ngai nĩatwĩtire, no tũgũtoria tondũ Ngai nĩ mwega.
Kwa kuwa Mungu alituita, tutashinda kwa kuwa Mungu yuko hai.
Oh Jesus.
Kama tuko pamoja, patia Bwana sadaka nzuri ya makofi.
Amen.
Hallelujah.
Hii kazi iko na vita nyingi sana.
Sana.
Nikifanikiwa, Mungu anibariki na gari kubwa, na labda ni mtu niliombea akiwa na shida ya figo apone.
Yes.
Watu wanaanza kusema ni sadaka yao, na mwenye anasema ni sadaka yake anatoaga 50.
Atoi.
50 ngĩigana atĩa Mungu njagũre ngari nene? Mpaka mtu akaharũkwo nĩ ndingĩhotha rĩngĩ, ni ndingĩhotha ngari nene ũguo mũkoiko mũkoiko, na ndoĩ kũrĩa Ngai arekire atĩa.
Ajui vile Mungu alifanya.
Na uchunguze wale watu huongea sana hawatoagi, kama hujajua. Wale watu huongea sana sio hawatoagi,
Hawatoi.
Eh!
hawatoagi.
Hapo sana.
Lakini utapata wanazungumza kwa sababu mchungaji wao amebai gari, amebai,
Gari.
Gari.
yeye amekuwa mshirika huko mwaka moja, anatoaga 50 na anasema ni pesa yao ya nini? Ya sadaka.
Eh.
Mpaka mtu anatoka kwa kanisa, manake pastor amenunua gari, ako na suti, ati na yeye amevaa mũtumba.
Amenunua suti mpya.
Rĩu ũkwenda ona mũtumba ũcio njĩkĩre arĩ ni maũndũ mangĩ no makima ugae beni
Amen.
Amen.
tũthiĩ.
Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe Elisha agĩthiĩ itũũra rĩa Shunemu,
Aha.
Eh.
nake mũtumia warĩ gĩtonga wa itũũra rĩu
Ĩra ũcio ũngĩ warĩ gĩtonga
Warĩ gĩtonga.
Kwa tajiri.
na gwĩ kĩrathimo ndĩrenda Ngai amũhe,
Kuna baraka Mungu nataka
Yes.
na tondũ nĩ mũgũtonga,
waachie. Kwa kuwa mtatajirika.
Eh.
tondũ nĩ ũkũgĩa na indo ciaku, ndũkananoge na gwĩka wega, na kwa sababu mlango utafunguka na Baba wa mbinguni atakuinua, kwa sababu utatajirika na utapata mali yako.
Wewe na vitu vyenu. Mungu akutende. Yes. Amen. Yes. Amen.
Usije ukaongozwa na maringo, usije ukaongozwa na kiburi.
Yes. Amen.
Kama unaamini sema oh yes.
Oh, yes.
Kama vile Mungu alitumika kwa yule mwanamke Mshunami, hata wewe pokea mali yako.
Yes. Amen.
Nasema pokea
Amen.
Yes.
baraka yako.
In the name of Jesus.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Aha.
akĩmũthaitha akarĩe irio gwake.
Rĩu nginya nĩ gũthaithwo arathaithwo ageke atĩa?
Akarĩe irio gwake.
Akale chakula kwake.
Hebu imagine ya kwamba mtu ananifuata ili anikarimu, ndungata ndĩ na ngũkũ yaku, ndungata Ngai ndũrũgame. Anamsii mpaka anamkibisha, kubali kukula.
Kwa.
Na hapa siku moja nikisahau niseme tutoe sadaka, mamu aingĩ mangĩthiĩ nacio.
Yes.
Nisahau niseme ya kwamba nisahau kuitisha sadaka, wengi wataenda nazo. Nisahau kuitisha fungu la 10, wengi watasema leo kulikuwa malaika mzuri, ni bahati yanga hiyo. Wataenda na fungu la 10, bahasha ararue na atupe kwa barabara. Wengine walifurahia corona ilipoingia ikasemekana makanisa,
Zifungwe.
Zifungwe.
lakini kuna mtu mwaminifu hata asipoenda kwa kanisa
Yes.
Yes.
anatuma sadaka, thanksgiving,
Yes.
Aha.
fungu la 10 na dedication. Na hapo chini anaongezea nabii, mtumishi, fata, pokea kikombe ya maji.
Amen.
Kikombe
Cha maji.
Ya maji.
hata kama hawajaenda wanaaminika kwa fungu la 10.
Yes. Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema mwanamke akamsihi, kubali kukula kwangu.
Yes.
Kubali. Ni ũrĩ wanyitwo ni gwaku ngĩrega gũka. Hania.
Ushainikaribisha kwako nikakosa kufika.
No ũrĩ wanyitwo ni gũkũ ngiuga ndigũthiĩ. No ũrĩ waninga itherũ.
Nani ashainimpiga mzaha?
Thigũkũ thiĩ gwake.
Sikukuu nikale kwake.
Na rĩngĩria mĩciri.
Angalau hata nile.
Michili.
No ũcio ngĩmwĩra tiga ũkarĩ.
Tiga ũkarĩ.
Acha uchoyo.
Ngĩmwĩra tiga ũkarĩ.
Tiga ũkarĩ.
Acha uchoyo.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sasa naelekea kumaliza ibada.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na kuna mtu amebarikiwa na huwezi kumpata akinifuata nibaie maji. Hata ya 50 bob, maji baridi. Aseme nabii umesweat. Umetubariki kunywa maji hii. Ni ya 50 bob. Nitakapobarikiwa hata ndege naweza kununulia.
Hallelujah.
Mundu wa kwihokeka ehokekaga na kĩrĩa nakĩo.
Mtu waaminika na kile alicho nacho.
Uga amen.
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 Lakini wengi mnangojea niwaambie shalom. Sema amina.
Amen.
Kuna mtu pale ananitazama kwa YouTube.
Yes.
Na pale chini tumeandika baka namba ya kusupport hii kazi.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Na hawezi akatuma nare, atume tu support yake. Sema amina.
Amen.
Ili haya mahubiri ayapate katika hewani.
Yes.
Asupport kazi ya Mungu.
Oh yes.
Aaminike tu. Wengine wana comment pale kwa YouTube. Wana comment pale kwa nini?
Kwa WhatsApp.
Kwa Facebook. Yes.
Wengine kule hii kitu inaitwa TikTok.
TikTok.
Yes.
Wanasema nimekuwa baba wa, lakini hawaaminiki na mali yao na fungu la 10.
Oh yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Gũgĩtuĩka atĩ kuma hĩndĩ ĩyo Elisha akĩhĩtũkĩra kũu.
Ehe. Kuma hĩndĩ ĩrĩkũ?
Ĩyo.
Kuanzia wakati huo.
Tũnjarĩrie kuma hĩndĩ ĩrĩkũ?
Ĩyo.
Wakati huo.
Aha.
Elisha akĩhĩtũkĩra kũu athiaga kũrĩa irio kwa mũtumia ũcio.
Aha. Athiaga kukaribisha nabii ni kukaribisha Mungu.
Kula chakula. Amen.
Amen.
Manake nabii ni jicho ya Mungu.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Nikiwa hapa nawaonea mambo mengi.
Yes.
Nafanya nini?
Tuonea mambo mengi.
Nawaonea mambo mengi.
Amen.
Amen.
Wewe uko na nywele refu. Paulo ni nani hapo? Paulo. Paulo ni nani?
Ongea. Yes.
Sema amina.
Amen.
Umewahi nyang'anywa kiatu?
Silienda mbili.
Umewahi nyang'anywa kiatu? Umewahi famiwa na, nataka tu nijibu ndio mara. Umewahi nyang'anywa kiatu?
Mbili.
Kwa bili, viatu bili. Kwa muda mgani uliopita?
Kama ilikuwa kama mwezi wa 4 last year.
Last year, mwezi wa 4 last year, na tuko mwezi Mwaka umeisha.
wa 7. Naam.
Sasa mimi kazi yangu ni kuona.
Yes.
Manake huyo ndugu angekuwa mbali sana. Mungu alikuwa anazungumza habari yake.
Yes.
Alinyang'anywa kiatu. Alinyang'anywa Alinyang'anywa kiatu.
kiatu.
Kuna wakati nilikuwa nimemtabiria atafanikiwa na akafanikiwa baka na kazi ya gas.
Yes.
Sasa muulize tangu aibiwe kiatu kazi iko wapi? Manake kiatu ndio kilikuwa kimebeba nyota yake na hatima yake. Angefanikiwa, lakini mwenye alienda kuuziwa akawa ni jangili. Semeni amina.
Amen.
Amina.
Lakini kama vile nimemuonea, naomba nyota yake imrejee.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hatima yake irudi kwa mikono yake.
Kwa jina la Yesu.
Baraka yake irudi kwa mikono yake.
Kwa jina la Yesu.
Natabiri kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kile kiliondoka sasa kinarudi.
Pokea sasa. Pokea sasa.
Kile kiliondoka sasa kinarudi.
Pokea sasa. Kwa jina la Yesu.
Piga magoti hapo ushukuru Mungu.
The name of Jesus.
Sasa Mungu anamuinua tena.
Kwa jina la Yesu.
Glory to Jesus.
Sema amina.
Amen.
Na aliibiwa nyota smart sana. Ndio nimeona imeandikwa Paul. Lakini Mungu atatenda. Sema amina.
Amen.
Hata wewe nakuonea leo.
Yes.
Nakuonea.
Amen.
Pale walipeleka mali yako.
Yes.
Usiku wa leo.
Amen.
Tunaiendea.
Amen.
Na tunairudisha kwa jina lake Bwana.
Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Kila wakati Elisha akipita pale, anafanya nini?
Yes. Anaingia anakula.
Gũgĩtuĩka atĩ kuma hĩndĩ ĩyo Elisha akĩhĩtũkĩra kũu athiaga kũrĩa irio kwa mũtumia ũcio.
Aha.
Mũhari wa 9. Nake mũtumia ũcio akĩra mũthuriwe atĩrĩ, ndĩna ma atĩ mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra kaingĩ haha haitũ.
Aha. Ndĩna ma. Nĩ mũtumia ũrauga niĩ ndĩna ma.
Nina uhakika huyu mtu hupitia hapa.
Mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra haha. Mũndũ ũcio nĩ wa Ngai.
Huyo ni mtu wa Mungu.
Nĩ atungatĩri igana ũngĩrutĩra ũira.
Ni watumishi ngapi unaweza washuhudia?
Kuna watu wako ndani ya makanisa lakini wamejaa unafiki.
Yes.
Wakati atasikia mchungaji wao akiongelewa, hata yeye anachangia kwa mambo yasiyofaa.
Yes.
Na Sadi ako pale akisema shangwe na vigeregere. Aha.
Ndĩna ma atĩ mũndũ ũyũ ũhĩtũkagĩra kaingĩ haha haitũ nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai.
Nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai.
Nĩ wega tũmũthondekere kanyũmba kanini igũrũ.
Tũmũthondekere kĩ?
Kanyumba kadogo.
Tarora ũcio ũngĩ mũrie, we nĩwe kũrĩa ikaraga?
Wewe unajua anakoishi.
Mũrie nĩwe kũrĩa ikaraga?
Unajua anakoishi.
Wewe nĩũĩ kũrĩa ikaraga?
Batha akoragwo akĩirwo Katholeki.
Father amejengewa pale Katoliki.
Uga amen.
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 PCA na indi makoragwo makĩire mũhunjia wao.
Wamejengea mhubiri wao.
Ona ngari ĩrĩa athiaga na rĩtwa makĩgũrĩte.
Hata gari anayoenda nayo.
We nĩũĩ kũrĩa ikaraga?
Wewe unajua kule anaishi?
Asa.
Ũtakĩũĩ?
Haujui.
No we Sunday nĩ oke akwĩre receive. Ume haha ũhana kĩrori kĩa maguta gũkua.
Umebeba kubeba ukitoka mahali hapa.
Tũthiĩ.
Nĩ wega tũmũthondekere kanyũmba kanini igũrũ wa nyũmba.
Kanini igũrũ wa nyũmba.
Na tũige ũrĩrĩ, metha, gĩtĩ na tawa.
Na tũige ũrĩrĩ, metha, gĩtĩ Na tawa.
Nĩgetha atũcerera
Nĩgetha atũcerera Akahurũka
akahurũka ho.
Hau.
Hau. Ehe.
11. Mũthenya ũmwe Elisha agĩthiĩ Shunemu, agĩtonya kanyũmba kau akĩhurũka ho. Nake akĩra Gehazi ndungata yake.
Thikĩrĩria wega nĩ waragia.
Wema unazungumza.
Wega nĩ waragia.
Wema uzungumza.
Wega nĩ ũihũraga.
Wema ujaa.
Ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda.
Amen.
Kuna watu wanachoka wakati Mungu anakaribia.
Yes.
Kuna watu wana give up wakati Mungu anataka kushuka siku ya kesho.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Aha.
Nake akĩra Gehazi ndungata yake ĩgete mũtumia ũcio. Na rĩrĩa okire, Elisha akĩra Gehazi atĩrĩ, ta mũũrie nĩ atĩa angĩenda ndĩmwĩkĩre,
Nĩ atĩa angĩenda ndĩmwĩkĩre? Manake niko na nguvu na mamlaka. Ehe.
nĩ ũndũ wa ũrĩa atũtugĩte wega.
Nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtugĩte wega.
No gũkorwo ena ũndũ angĩenda twĩre mũthamaki kana mũnene wa thigari mamwĩkĩre.
Ehe. Ehe.
Nake mũtumia ũcio agĩcokia atĩrĩ, maũndũ makwa mothe nĩ mega
Ehe. Taigui, niĩ maũndũ makwa mothe mekĩ?
Mesawa.
Me sawa. Ehe.
gũkũ niĩ ndũũraga.
Gũkũ niĩ ndũraga.
14.
Ehe.
Elisha agĩcoka akĩũria Gehazi atĩrĩ, rĩu nĩ atĩa ingĩmwĩkĩra?
Ĩĩ. Taigua marathĩnĩka mpaka nabii anakosa amani, na kwa sababu tumekula sana, sasa ni jambo gani hili tunaweza tukamtendea? Ni ombi gani hii tunaweza tukamuombea? Manake kila wakati ananipa fea, kila wakati ananipa chakula, hata katika kitanda aliniekea blanketi ndikae kuigua heho.
Sije nikapata baridi.
Na ananiambia nabii, hata kama ni kulala wewe pumzika, pumzika nabii, pumzika mtumishi wa Mungu. Akafika mahali akasema no, hapana, wakati umefika, muujiza mkubwa utendeke ndani ya maisha ya huyu mwanamke.
Amen.
Aha.
Gehazi agĩcokia atĩrĩ, mũtumia ũyũ ndarĩ kahĩĩ na mũthuriwe nĩ mũkũrũ.
Ndarĩ kahĩĩ nĩ mũkũrũ.
15.
Ehe.
Nake Elisha akĩra Gehazi atĩrĩ, mwĩre oke.
Ehe. Mwĩre oke.
Nake oka akĩrũgama hau mũromo-inĩ. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ihinda o ta rĩrĩ, mwaka ũyũ ũroka, nĩũgakorwo ũnyitĩte kaana ga kahĩĩ na moko maku.
Ihinda o ta rĩrĩ, mwaka ũyũ ũroka, Sema amina.
Amen.
Amen.
Wĩna mbeca no he kĩndũ ũtarĩ.
Una pesa lakini kuna kitu huna.
Wĩ mũtongu no kĩndũ ũtarĩ.
Wewe ni tajiri, Kuna kitu huna.
Na kĩrĩa ũtarĩ gĩ kanua-inĩ ka mũthĩnjĩri.
Na kile usichokuwa nacho kiko kinywani ya kuhani.
Uga ameni.
Amen.
Amen.
Kĩrĩa ũtarĩ gĩ kanua-inĩ
Kile huna kimo
Amen.
ka mũthĩnjĩri.
Kweli.
kwenye kinywa cha nabii.
Gwĩ kĩndũ ũtarĩ na Ngai angiuga ũgĩe no ũgĩe.
Kuna kitu huna, na Mungu akisema uwe nacho utakuwa nacho.
Mũthĩnjĩri angiuga ũgĩe, hata kama haukuwa ndani ya program, nabii akitaja hilo jambo linafanyika.
Akisema uwe nacho. Yes. Amen.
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 Hebu turuke 6:1 tu pale Wafalme, na ndikũhunjia no nĩngwenda mũndũ wothe athikĩrĩrie. 6:1 tuthiĩ ndikoni haraka.
6:1 inasema, wana wa manabii wakamwambia Elisha, tazama, mahali hapa tunapokutana nawe ni padogo sana kwetu.
Wana wa manabii kamwambia Elisha, tazama,
Twendeni Yordani, mahali ambapo kila mmoja wetu anaweza kupata nguzo moja, nasi tujenge huko mahali petu pa kuishi. Naye akawaambia, nendeni.
Nendeni.
Kisha mmoja wao akasema, je, tafadhali huwezi kufuatana na watumishi wako? Elisha akajibu, nitakuja. Naye
Nitafanya nini? Mpaka wanamuomba nabii, tafadhali usikubali twende peke yetu, andamana pamoja na sisi tafadhali nabii, usikubali twende peke yetu. Sema amina.
Amina.
Aha.
Mstari wa 4, naye akaenda pamoja nao.
Aha.
Basi wakaenda Yordani, na wakaanza kukata miti.
Wakaenda Yordani, wakaanza kukata miti. Sema amina.
Amen.
Wao na Elisha, nani ameambia mwingine wakakate mti?
Wow.
Ni wao, manake ya kwamba wamebeba maono ya mtumishi, wanamwambia nabii, mahala hapa ni padogo, tukubalishe tulete mali yetu. Sikia, tukubalishe tutumie nguvu zetu, tukubalishe twende tukakate miti, tukubalishe tumwage mawe, tukubalishe tununue mabati, tujenge, manake mahala hapa ni padogo.
Mmoja wao alipokuwa anakata miti, shoka likatumbukia kwenye maji, akalia, E Bwana wangu, shoka lilikuwa la kuazima.
Shoka likaanguka kwa maji, akalia, ewe Bwana wangu,
Mtu wa Mungu akauliza, je, liliangukia wapi? Alipomwonyesha mahali penyewe, Elisha akakata kijiti na kukitupa mahali pale, nalo shoka likaelea.
Tuthiĩ Gĩkũyũ haraka.
Nao andũ a thiritũ ya ariũ a anabii makĩra Elisha ũũ, handũ haha tũikarĩte mbere yaku nĩ hatũnyihĩire mũno.
Nĩ hatũnyihĩire. Hekarũ ĩno nĩ kĩ?
Ni nini?
Hekarũ ĩno nĩ nini. Twĩtĩkĩrie tũgũre kĩwanja gĩkĩ kĩngĩ, twakĩre Ngai kĩgongona, twĩtĩkĩrie tumagare. Ehe.
Mũhari wa kerĩ, twagũthaitha ũtwĩtĩkĩrie tũthiĩ Jorodani
Hebu sikia mpaka wanatumia jina heshima, twagũthaitha ũtwĩtĩkĩrie tũthiĩ kĩ? Ehe.
tũgateme mĩtĩ nĩgetha twake handũ ha gũtũũra.
Ehe.
Nake Elisha akĩmacokeria atĩrĩ, ĩkai oro ũguo.
Aha. Aha.
Mũhari wa gatatũ, nake ũmwe wao agĩthaitha Elisha nĩguo atwarane nao, nake agĩtĩkĩra.
Ehe.
Nao makiumagara hamwe na makinya makĩambĩrĩria gũtema mĩtĩ.
Makinya makiambĩrĩria gũtema mĩtĩ. Ĩro ciuge makĩambia gũtema mĩtĩ. Chifu angefanya litoke juu ya maji. Lakini nabii anauliza limeanguka wapi? Maandiko inasema akakata kamuti, akaambiwa ni hapa.
Yes.
Hallelujah.
Maisha yako iliharibikia wapi? Ndoa yako iliharibikia wapi?
Yes.
Kwa nini maisha ni nini? Ni hii jambo lilifanya. Nabii akachukua kamuti akaweka shoka likakuja juu ya maji. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Ndarikia na kuga ciugo ici cia ũrathi.
Namalizia kusema maneno ya kinabii
Ta ũrĩa Ngai atũire muoyo.
Oh yes.
kama vile Bwana aishivyo, na siku ya leo
Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ nawe.
Amen.
tunawe.
Ithanwa rĩaku rĩgwĩte maĩ-inĩ.
Shoka lako limeanguka kwenye maji.
Nachukua kamuti ya kiroho.
Yes.
Pale maisha yako iliharibikia, ninaweka kamuti ya kiroho.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Pale nyota yako iliendea, nasema nachukua kamuti.
Yes. In the name of Jesus.
Pale maisha yako iliharibikia, nimechukua kamuti ya kiroho.
Yes. Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Na sasa hivi tunaongea, shoka iliyopotea anza kuipokea.
Yes. Amen. Amen.
Maisha iliyoibiwa anza kuipokea.
Yes. Amen.
Mali iliyoibiwa ipokee jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Nabii hakuomba, aliweka kamuti, nami nimeweka kamuti.
Mm-mm. Eh. Hallelujah.
Na kuna jambo linafanya niinue Baba wa mbinguni sana.
Amen.
Amen.
Manake kuna watu wako hapa wako na imani ya kutosha.
Hallelujah.
Walikuwa na maisha mazuri, maisha yao ikafika mahali ikaharibika.
Eh.
Amen.
No toria Ngai atũire muoyo.
Yes.
Na kwa sababu utaondoka hapa, hata kabla ufike kwako, nasema maisha yako ya kurejea kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Yes. In the name of Jesus.
Ni nini hiyo ambayo umepoteza?
Yes. Oh yes.
Walioshughulikia utete.
Ni nini hicho umepoteza?
Niki utete.
Ndumurie nĩkĩ ũtete?
Ni nini umepoteza?
Niki utete.
Hamwe na maguta ma ũtungatĩri, hamwe nawe ũranyona.
Eh.
Hata wewe unanitazama.
Hey.
Yes.
Hallelujah.
Uga amen.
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 Ndoya kamũtĩ.
Yes.
Nachukua mti.
Jehova torĩa ũtũire muoyo.
Amen.
Amina.
Ndoya kamũtĩ.
Yes.
Ndoya kamũtĩ.
Yes.
Maisha yako
Kwa jina la Yesu.
Amina.
yatoke chini ya maji.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Nyota yako itoke juu ya maji.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Watoto wako watoke chini
Yes.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
ya bahari.
Amen.
Amen.
Elisha akanyosha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Rĩagwa kũ? Rĩagwa haha.
Limeanguka hapa.
Uga amen.
Amen.
He mũthenya ndĩramũbundithirie ndĩramwĩra
Kuna siku niliwafunza kuambia kuna nafasi ya fimbo.
nĩ kũrĩ pati ĩno ya mũthĩgi. Uga amen.
Amen.
Watu wengi hawajui kwa nini iliwekwa hii.
Yes.
Kwa nini iliwekwa hii? Ni wakati kondoo anapotea, unatega anarudi.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Hallelujah.
Akienda kukula kwa wenyewe, unashika mguu.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Hiyo nyota inakwenda kupotea.
Yes.
Na kukamatia nyota yako.
Amen.
Na kamata maisha yako. Na kamata ndoa yako.
Yes.
Na kamata kwa jina.
Amen. Yes.
La Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kama uko na imani ya kutosha,
Yes.
Yeah.
sema amina.
Amina.
Yes.
Kĩrĩa gĩ thĩ
Nĩguo.
Kile kilicho chini
kĩambĩrĩria kũrera.
Amen.
kianze kukua kwa jina la Yesu.
Nĩkuorota ndorota. Nĩkuorota ndorota.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus.
Nĩkuorota. Oh Jehova,
Oh yes.
Amen.
hakuna tofauti
Aha.
Kwa jina la Yesu.
ya nabii Elisha
Amen.
In the mighty name of Jesus.
na nabii Samueli.
In the name of Jesus.
Amen.
Sikia, Elisha alikata kamuti.
Yes.
Yes.
Mimi sijakata, nimechukua kwa madhabahu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Yes.
Ninanyosha pale maisha yako iliharibika, pale ndoa yako iliharibikia,
Yes. Pokea. Yes.
Yeah.
ninanyosha fimbo.
Oh my God.
In the name of Jesus.
Na sasa hivi sikia, kuna muujiza ulifanyika, jambo halijawahi onekana.
Yes. Oh yes.
Shoka na nina chuma likitoka chini ya maji na kukuja juu.
Yes. Yes. Oh yes.
Kuna muujiza unatendeka kwako, hata kama kwa macho ya wanadamu wanaona kama haiwezekani, ninaona ikiwezekana, naona ikiwezekana.
Yes. Amen. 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 Amen.
Wale wananitazama, ninaona ikiwezekana, ikiwezekana.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes.
Yes.
Wewe ni ule waigua we,
Aha.
Ushaisikia wewe?
Cuma yumĩte maĩ-inĩ.
Chuma imeelea juu ya maji.
Ngĩrĩkia.
Nikimalizia.
Lile jambo linaonekana kama haliwezi fanyika kwako, linafanyika ndani ya hii wiki.
Yes. Inawezekana. Kwa jina la Yesu.
Nasema linafanyika kwa huu mwezi, linafanyika kwa huu mwaka.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Sema amina.
Amen.
Inua mkono, sema niko na nabii, Sema niko na mtumishi, Niko na mafuta ya Bwana.
Niko na nabii. Niko na mtumishi. Niko na mafuta ya Bwana.
Kwa jina la
Kwa jina la Yesu.
Torĩa Ngai atũire muoyo.
Yes.
Torĩa ndaiga mũthĩgi ũcio
Kama vile ambavyo nimeweka hiyo fimbo hapo.
na warĩkia wĩra waguo.
Memaliza kazi yake.
Kĩrĩa kĩrameretio nĩ ngoma.
Kile kilimezwa na shetani.
Ambia kwamũkĩra.
Anza kupokea.
Kĩrĩa kĩrarĩ tĩri-inĩ.
Kile kilikuwa mchangani.
Ambia kwamũkĩra.
Anza kupokea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ulikuwa na maono makubwa.
Hallelujah.
Yes.
Yakatoeka, yakamezwa na maadui.
In the name of Jesus.
Rekataraba.
Kwa jina la Yesu.
Ulikuwa na ndoto nzuri.
In the mighty name of Jesus.
Nasema ulikuwa na maono na ndoto nzuri.
Yes. Yes.
Angalia mwenzako, muuliza ni nini ilifanyika.
Ni nini ilifanyika?
Muuliza ni nini ilifanyika.
Nini ilichofanyika?
Shoka lile mtu, maandiko inasema ya kwamba lilimezwa na maji.
Yes.
Kuna watu wamejifanya maji.
Yes.
Walimeza mahusiano yako ya ndoa.
Yes.
Walimeza nyota yako.
Yes.
Walimeza masomo ya watoto wako.
Yes.
Walimeza familia kwenu.
Yes.
Ndiposa hamuna umoja.
Yes.
Lakini kama vile Bwana Toria Ngai atũire muoyo.
Yes. Bwana
Toria Jehova
Jehova aishivyo hai.
atũire muoyo. Eni.
Amen.
Angĩkorwo ndĩ mwamũre nĩ Jehova Ngai, ndahoya mũtĩ ũcio ndoe.
Ikiwa nimeteuliwa ni Jehova Mungu. Naomba hiyo mti nimechukua.
Ndaturuma harĩ indo ciaku ciorĩire.
Yes. Kwa vitu vyako ambapo vilipotea.
Ni biashara.
Hiyo biashara.
Uliweka pesa za deni.
Yes.
Badala kazi isimame.
Yes.
Ikatawanyika.
Yes.
Nimenyosha fimbo.
Amen.
Nimenyosha fimbo.
Kwa jina la Yesu.
Nimenyosha fimbo.
Kwa jina la Yesu.
Na kuanzia leo biashara isimame tena.
Yes. Yes.
Kuanzia leo ndoa isimame tena.
Yes. Amen.
Kuanzia leo masomo ya watoto wako.
Yes. Amen.
Ĩni nderwo nĩ kwega.
Amen.
Nderwo nĩ kwega.
Hallelujah.
Yule mwanamke akapata mimba, akapata mwana sawa sawa na neno la nabii.
Amen. Yes. Na neno. Amen.
Hayo mambo yote nimekutambilia.
Yes.
Hata kama hautayaona leo, utayaona siku ya kesho.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Hata kama hautaona kwa hii wiki, utayaona kwa huu mwaka.
Yes. Amen.
Kwa jina lake Bwana.
Amen.
Yule mwanamke alijaribu kukataa na kupinga.
Yes.
Oh yes. Mungu ananiambia nikuambie kuna muujiza anaachilia by fire by force.
Amen.
Upende usipende, wapende wasipende, Oh, wapende wasipende.
Amen. Yes. Amen.
Malaika wa muujiza ameshuka.
Yes.
Malaika wa muujiza
Amen.
Amen.
ameshuka.
Hallelujah.
Baada ya mwaka mmoja, yule mwanamke akaenda maternity, akapata mtoto wa kijana.
Yes. Yes. Amen.
Sawa sawa
Amen.
Neno la
sawa sawa na neno la nabii.
Na neno la nabii.
Yes.
Ngĩrĩkia, nimekuondolea roho ya utasa, roho ya aibu.
Nikimalizia. Amen. Amen.
Jina la Yesu.
Oh, nasema roho ya utasa, roho ya aibu, maisha ya aibu.
Amen. Yes. Amen.
Nimekuondolea
Amen.
kwa jina lake Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Inua mikono. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako.
Yes. Amen.
Kama vile mfalme wa mbinguni umesema, nabii alipofika Jehova, kilio ya yule mwanamke na mateso yakafika mwisho.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Kila mmoja ambao ameinua mikono yake na amebariki neno la leo, maisha ya aibu na mateso ya kuulizwa Mungu wake ako wapi yafike mwisho.
Yes. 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 Ifike mwisho. Kwa jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, ninaamini kuna watu wengi wamepoteza watu wa maana, wamepoteza maisha yao, wamepoteza baraka zao, lakini kama vile nimeinua mkono juu, kuanzia leo maisha yao ikapata mwelekeo mwingine.
In the name of Jesus. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Yes. Amen. Amen.
Nimewabariki kwa jina safi na Yesu Kristo.
Amen.
Tumeomba tena tumeamini.
Amen.
Mundu ũrĩa augire ithanwa rĩrĩ rĩa gũkomba,
Mtu ambaye alisema ni shoka la kuazimwa,
njihũrĩtwo nĩ ũhoti na maguta ma Ngai.
mejawa na uwezo na upako wa mafuta wa Mungu.
Ngai akwehererie roho wa gũkomba.
Mungu akuondolee roho ya kukopa.
Ambĩrĩria gũkombanĩra.
Anza kukopesha.
Ambia gũkombanĩra.
Anza kukopesha.
Ambia gũkombanĩra.
Anza kukopesha.
Manake tunaona sababu kubwa sana ya yule ndugu kustuka, kwa sababu shoka lilikuwa la kuomba.
Yes. Yes.
Lingekuwa lake hangestuka. Ho, mtumishi, limekuwa la kuomba.
Yes.
Watu watasema najifanyanga nimeokoka na nimepoteza.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ngai akwehererie roho wa gũkomba.
Mungu akuondolee roho ya kukopa.
Ngai arogũtua mũkombanĩri.
Akupe roho ya kukopa.
Na neno litaendelea.
Litaendelea. Amen.
Na neno Na neno Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi.
litaendelea. litaendelea.
Amen.
Hallelujah.